Kumtumikia Mungu, sikuwa mtumishi wa Mungu, nilikuja tu kama mtu wa kawaida, lakini Mungu ameniwezesha kupitia mpako wa mafuta wake Apostle Joseph Mwendwa, akanikomboa na akanionyesha njia. Sasa hivi tunapoongea niko na madhabahu pande ya Ruben. Ukitaka kunipata pale Ruben, tuko pale, watu wanafunguliwa, watu wanakombolewa, tunakukaribisha pale. So mkazi wowote wa huko Pipeline, pande ya Ruben, pande ya Njenga, pande ya Kware, pande ya Kayaba, wote mmekaribishwa katika madhabahu ile ambayo ni Apostolic Glory Church Ruben Branch. So karibuni nyote, asanteni sana.
Amen, amen, amen. Barikiwa sana Pastor Patrick, Mungu akubariki sana. Thank you, thank you. Mtazamaji, karibu sana Jirani Mwema TV, daraja ya ukombozi. Siku ya leo nimekuambia tunaenda kubarikiwa kabisa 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 kabisa. Kaa tayari, kaa tayari kwa maana leo ni kubarikiwa. Unatutazama kupitia Jirani Mwema TV kwa Facebook, karibu sana. Wale ambao wanatupata Jirani Mwema TV kwa YouTube, Mungu akubariki sana, karibu sana. Na wale pia unatufuata kupita kwa runinga yako. Nakumbuka siku ya leo ninapokuwa ninatafsiri ndoto, nitakuwa ninakupatia ruhusa. Siku ya leo si kawaida, yaani nitakupatia ruhusa, unaweza ukauliza kuhusu, kuna ndoto huwa inakusumbua, na hasa sana ndoto ambayo ile ndoto huwa inajirudia kujirudia. Naomba ya kwamba utaweza kupiga simu hiyo namba unaona kwa screen, na utaelezea ndoto yako na nitaweza kukutafsiria, kwa maana mwenye kutafsiri ndoto ni Mungu, na Mungu atanipa tafsiri. Kwa maana kama vile nikwambia, Mungu alinipa kipawa hichi cha kutafsiri ndoto, kama vile maandiko inasema kwenye kitabu katika 1 Corinthians chapter 12 from verse 1, inaongea kuhusu ya kwamba vipawa vya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo karibu sana. Pia nataka nikuletee mtumishi mwingine wa Mungu ambaye Mungu amemjalia neema, na nashukuru kwa maana siku ya leo tuko naye live live kwa studio. Kwa hivyo utaenda kubarikiwa sana. Kwa hiyo nataka nimkaribishe aweze kukusalimia na pia akuelekeze mahali ambapo madhabahu iko ama kanisa yake, kanisa iko wapi, na utabarikiwa sana. Amen. Karibu.
Thank you, Apostle. Karibu mtazamaji, mahali unaponiona niko, tuko hapa live live kwa sababu Bwana amejalia mtumishi wa Bwana. Tunafurahia sana kwa sababu you are not there by bad luck. Uko kwa mpango wa Mungu ambao Bwana amepanga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Karibu sana mahali ulipo, it doesn't matter where you are.
Amen.
Mko Mombasa, mko Malindi, najua upande ule wa Nairobi, side zote, pale Makindu, karibu sana.
Amen.
Kwa majina yangu kama vile unavyosikia, Apostle Bernard Kilili Muthama, na unanijua vizuri sana.
Amina.
Wewe mkaaji wa Makindu, rafiki yangu, nimehusika katika vikundi vikundi tofauti, watumishi wa Bwana, bodi ya Makindu pia, all over kila mahali.
Amina.
Bwana ametujalia, kumekuwa kwema.
Amina. Amina.
Na ni furaha sana hivyo unavyosikia, ninafanya na hii huduma ambayo inaitwa Apostolic Glory Church, na tuko pale Makindu.
Amen. Amina. Yes.
Kwa hivyo najua unajua down, upper town, soko ya juu, unateremka tena downtown, soko ya chini, unakamata ile njia inaenda Mulili. Niko karibu na shule ya Makindu High, hapo kando wa njia. Tuko pale, twamngojea Kristo mahala pale.
Amina.
Tumeona Bwana akifanya makubwa mazuri na huduma huu.
Amen. Amina.
Huyu mtumishi wa Mungu unavyomuona na umekuwa ukimuona kila wakati, yale mambo umeona yakifanyika mahala pale, ni kweli kabisa Mungu anatenda. Na mjua zaidi ya 22 years akitumiwa na Mungu, na kwa maana wakati wa Mungu ndio mzuri.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Unajua mpendwa, maandiko inasema baraka za Mungu hasileti majuto mbali furaha, na hizo furaha ndio sasa hivi.
Yes. Yes.
Amen.
Na mwingine akasema kama sio sasa ni sasa hivi,
Yes.
Amen.
na anasema nikiwa sasa hivi, maana nimeona Bwana akitenda.
Amen.
Amen.
Akawa ameombea watu akapona, nikiona hata kama mtumishi wa Mungu kabla sijafika hiyo level,
Amen. Amina.
Yes.
mahitaji mengine kamletee na Bwana akamtumia.
Amina.
Amen.
Amina.
Basi nikauliza, who am I? Maana grace huwa Bwana anapeana kwa wakati.
Amina.
Kabla hajanifikisha hicho kiwango, ikawa namletee, tunashare mambo
Amen.
Amen.
na ninaona Bwana anatenda.
Amen.
Amina.
Na wale wote nimewaelezea kuhusu Mtumishi wa Mungu Apostle Joseph Mwendwa.
Amina.
Hakuna yule aliwahi kuja hapa kujuta,
Amen.
Amen.
wote wako na testimony.
Amen.
Amen.
Na ndio napenda kusema kuna ujumbe ama ushuhuda nasema, there is no testimony without test.
Amina.
Yes.
Amen.
No testimony without test.
Amen.
And that's why we are here this night.
Amen. Yes.
Yes.
Amen.
Tukitaka kupasha habari njema kukuambia karibu, karibu, karibu sana.
Amen.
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 Mambo mengi ukitaka kusikia mambo ya ndoto ni hapa.
Amen.
Mambo ya unamechanganyikiwa na boma ni hapa.
Amen.
Yes.
Amen.
Watoto hawaendelei ni hapa.
Yes.
Amen.
Wengine wanasoma hawapenyi ni hapa.
Amen.
Nimeona watu wakitoka hiyo jengo, wamesikia kona zote Ukambani, wote wanauliza maswali.
Amen.
Na nikaona ni vizuri sana jawapo wanakuja pale Makindu.
Amen.
Kuna saa zingine nawaambia msishinde kufika mahali hapa, ni vema kufika pale kwa baba wetu wa kiroho, maana Mungu anainua watu wakati baada wakati mwingine.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunafanya kazi moja, na si unajua like father like son, and that's why we are here.
Amen.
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 Karibuni sana,
Amen.
Amen.
na hakika utaniambia mtu wa Mungu umebarikiwa.
Amen.
Amen.
Yale mambo ninaona pia ikitendeka Makindu saa zingine ikiwa ziko karibu au kwa upande wa town, njoo mahali hapa, headquarter iko Nairobi,
Amen. Amen. Amen.
Amen.
utaweza kubarikiwa.
Amen.
Amen.
Msikilizaji, ukiwa kwa gari, ukiwa wapi, hata hivi karibuni kwa redio, basi utasikia sauti zetu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa pale Makindu, kona zote, Kabu Machinery, Emali, Kibwezi, Olva, kila kona zote.
Amen. Amen.
Usihangaike ndugu yangu, dada yangu, huduma ni huo huo tu unasikia.
Amen. Amen.
Wengi wamepona vile mnavyoelewa pale Makindu.
Amen.
Bwana akanisaidia ndio nipate kiwanja, viwanja, makanisa, ni kwa sababu ya uponyaji.
Amen.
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 Nilipowekelewa mikono na baba wetu wa kiroho, basi huduma huo na hiyo roho nikapokea.
Amen. Amen.
Kwa hivyo njoo pale Makindu utaweza kubarikiwa.
Amen.
Amen.
Ninawakaribisha.
Yes.
Anasema nimewapa bure, peani bure.
Amen. Amen.
Yes.
Bwana ataweza kutenda.
Amen.
Karibu sana.
Amen.
Thank you.
Barikiwa sana mtazamaji. Mungu akubariki sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu, Apostle Bernard Muthama. Mungu akubariki sana. Karibu sana Pastor Patrick, na tunazidi kubarikiwa.
Asante. Thank you.
Kwa hivyo mtazamaji, nataka nimesikwambia siku ya leo tunaenda kuongea kuhusu mambo ya ndoto, na kwa muda nimekuwa nikifundisha kuhusu kutafsiri ndoto na watu kuelewa ndoto, kwa maana ni area nimeona ya kwamba watu wengi wamekuwa katika giza bila kuelewa. Unapata kwamba unaota ndoto na hauelewi. Jambo la kwanza nilisema kwamba unapoota ndoto, kila ndoto unaota iko na maana, kwa maana Mungu unena kupitia ndoto. Na watu wengi sana wamekuwa wanauliza, Apostle Joseph Mwendwa, mambo ya ndoto unaijuaje? Nimekwambia kwamba hiki ni kipawa na Mungu anapeana vipawa tofauti tofauti. Kwa hivyo nitakupa nafasi kama uko na ndoto ambao pia inakusumbua, utapiga simu hapa na kupitia Roho wa Mungu nitaweza kupatia ama nitaweza kupatia tafsiri ile ndoto, na Mungu ataweza kukubariki. Amen. Kwa hivyo jambo la kwanza nataka kwamba nikirudi hapo nyuma kidogo, nataka tusome ya kwamba kitabu cha Ayubu sura ya 30 na 33 mstari wa 14. Kitabu cha Ayubu ama in the book of Job, utaona hii ni in the book of Job inaweka vizuri sana wazi katika mambo ya uzito ama inaleta uzito wa kuwa serious unapoota ndoto. Usiote ndoto na upuuze, usiote ndoto na wengine tu useme tu ni ndoto. Hapana, chukua hatua. Chukua hatua ile ndoto, kwa maana ile ndoto, God is God of revelation, na Mungu ni roho, na anaponena Mungu atanena kupitia ndoto, atanena kupitia pia maono. Lakini nimesema kwamba nataka niongee hasa kuhusu mambo ya ndoto, especially nataka kuongea kuhusu mambo ya ndoto ama dreams, zile ndoto unaota. Hiyo ndoto inaweza kuwa ni ndoto nzuri, inaweza kuwa ni ndoto mbaya, lakini ile jambo nasema kwamba ile ndoto iko na maana na inafaa uchukue hatua, and especially ile ndoto ikiwa inajirudia jirudia, unapoona inajirudia rudia, nasema kwamba chukua usukani, na kama inawezekana, huwa nasema kuja ili niweze kukusaidia, niweze kukukomboa kutokana na ndoto hiyo, kutokana na hiyo ndoto. Kwa maana ndoto zingine nimesema kwamba ni ndoto ambayo ni very serious, unafaa uchukue serious sana, ama uichukue kwa makini. Don't ignore. Kitabu cha Ayubu, Ayubu anatuelezea vizuri, kwa maana mambo ambayo yalimpata alikuwa anaonyeshwa na Mungu, lakini ilipokuja kutimia ndiposa alijua kumbe ni Mungu alikuwa anaizungumzia, kumbe ni Mungu alikuwa ananena mimi, lakini alikuwa anaona ni ndoto. So Ayubu anaelezea hii mambo yote, mambo ilikuja kupata Ayubu.
And that is why Ayubu alikuwa very strong. Hakutingizwa na kitu yote. Lakini mke wake alitingizika kwa maana Mungu hakuwa amenena na yeye. Lakini Ayubu mambo ilikuja kwake, alikuwa ameyaona. Na ndio alikuwa akaanza kutoa dhabihu. Inaweza aliona hii mambo ikuja kutimia. Akauliza, inaweza kuwa watoto wake wamekosea Mungu. Ni nini? Kwa maana mambo haya yanaonyeshwa. Kwa maana Mungu alimfunulia katika ndoto, alimfunulia katika ndoto. Na ilipokuja kutimia akaona yote yote vile alionyeshwa ilikuja inatimia. Hata Mungu akikuja kumbariki, Ayubu alikuwa anajua. Hakuna kitu inafanyika katika accident. Ninakwambia kwamba hii mambo inapikiwa katika ulimwengu wa kiroho. Inapikwa. Sasa kile unaona ni kupakuliwa, unakuja kupakuliwa. Kile ambacho Mungu alilete katika ndoto, alikuonyesha katika ndoto. Na ninashukuru kwa maana mambo ya ndoto, ijui umeokoka ama hujaokoka. Hata kama hujaokoka, Mungu atanena wewe katika ndoto. Hata kama yes, Mungu anena katika ndoto. Katika ndoto. Lakini wale ambao pia waombezi, kama unafunga na kuomba, Mungu ananena wewe katika maono, na pia anaweza kunena wewe kupitia manabii. Lakini mimi naongea kuhusu ndoto kwa maana hii ni kibali kila mtu amepewa. Na kama wewe uoti, mimi nasema njoo nikukomboe.
Amen.
Yes.
Kama uoti kuna shida.
Amen.
Kama uoti si kawaida. Wewe unasema kwamba wewe hauoti.
Yes.
Wewe anga yako ilifungwa mapema, your network ilifungwa mapema, laini yako ya kuongea na Mungu kunena ilifungwa. Vile unaona mtu anakuambia kwamba unapigia mtu simu, unapigia mtu simu unakuta ile laini ilifungwa.
Yes.
Huwezi ukampata, eh? Inaweza. Kwa hiyo nataka utusomee hapo Pastor Patrick, Job chapter 33 verse 14.
Asante. Asante sana, nitasoma. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Amen.
Sawa.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Hebu nikaribishe mtumishi wa Mungu hapa, Apostle Bernard Muthama aongee kidogo kuhusu hiyo message. Karibu sana.
Nashukuru sana Apostle. Hivyo maandiko inasema kweli ni ukweli, maana Mungu akosei, si mwanadamu. Naamini ya kwamba vile niliwahi kusikia ukihubiri ujumbe huo wakati mwingine.
Yes.
Baada ya kuhubiri, mara moja watu wakafunguka macho.
Amen.
Kweli watu huota ndoto.
Amen.
Na hata juzi kuna watu walikuwa wananiuliza, kweli Apostle ni ukweli?
Amen.
Na wengine wakaniambia nimeota ndoto na sielewi ilikuwa inamaanisha namna gani. Nikashangaa na akaniuliza, kweli kuna ndoto ama ni mimi niko na mapepo ama nimechanganyikiwa? Saa zingine na nisipouliza nielezewe maana hii ndoto inanishinda ikinisumbua. Na nikamwambia ni kweli mtu huota ndoto so long as uko na uhai. Maana saa zingine ndoto sio lazima ije ile nzuri inakucomfort yourself. Saa zingine inaweza tokea ukiona watu wa kwenu, unaweza ona ukikulishwa nyama mbichi, unaweza ona uko kwa kisima mahali, unaweza ona unatiwa kamba,
Yes.
Yes.
unaweza ona watu wamejaa kwa nyumba na wewe umetolewa nje. Unastukia saa zingine unapika nduru.
Yes.
Unaona saa zingine mzee wako akikurushia vitu nje. Unashangaa, how comes, what is this? Na mulilala mkiwa na amani, mkala vizuri, akakutengenezea chakula mkakula. Wakati wa kwenda kutulia tulituli kupumzika. Sasa unastukia unapika nduru ukinyongwa. Na unaangalia ni ile sura mzee wako.
Yes.
Unapika, hey, unaulizwa ni nini? Mpaka watoto wanaamuka kwa chumba chao. Nini mama, nini mama? Unasema ni yule alikuwa ameninyonga. Ni nani? Sasa unarusha, hata mzee anashangaa, anatupiwa mateke na mangumi kwa kitanda. Kweli mtazamaji, kuna ndoto.
Yes.
Saa zingine kuna ile inaitwa revenge spirit.
Yes.
Si lazima uwe umetenda dhambi haswa ndio ufanye hii ndoto ije. Kuna uwezekano kuna watu wamekuotea kwa boma yenu.
Yes.
Wameona vile uko na upendo na mke wako na mzee wako, na waingililie, washikwe na wivu.
Yes.
Maana alikuwa mbeleni akitazamia haolewe na huyu mtu, lakini akastukia sio yeye amemwoa.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
So anafanya imagination spirit.
Mm. Mm.
Saa zingine ana mzee pale ama kuna mke wake pale, lakini bado akili yake haijawahi toka kwa yule mke, haijawahi toka kwa yule mume.
Mm. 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 Mm.
Hiyo roho bado haijawahi funjwa.
Mm.
Hayo ni madhabahu bado haijawahi funjwa.
Mm. Mm. Mm.
Maana kuna nini?
Mm.
Kuna ile ndoto lazima huyu yule mtu haje.
Eh.
Kwa hivyo kuna maana kama unataka ni ndoto nzuri ama ndoto mbaya, unahitajika uone mtumishi wa Bwana akautafsirie, maana hanayo tafsiri ya hiyo ndoto.
Mm. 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 Mm.
Maana asipofunja hiyo roho, itakuwa inatulia kama siku 7, inainuka tena, inafufuka tena.
Mm. Eh. Inainuka tena. Mm. Eh.
Why?
Amen.
Kwa nini nasema namna hiyo?
Mm.
Ni kwa sababu ukiangalia kuna mtu alikuwa na ndoto.
Mm. Mm.
Si wote wakuota ndoto na wajue tafsiri yake.
Mm. Mm.
Farao alikuwa na ndoto alikiwa kule, lakini hana tafsiri ya ndoto.
Eh, alikuwa na ndoto. Eh. Mm. Mm.
But watu, Mungu atusaidie sana tuachane na kitu inaitwa mockery spirit ama ignorance.
Mm. Eh.
Ndio watu wa mtazamaji, ndio inatuua, ndio inatufunja.
Yes. Eh. Eh.
Maana huyu afanye kama pasta wako, tutoke hiyo level.
Nikitie maneno nguvu mtumishi, unaona Mungu anasema vizuri, anasema ya kwamba maandiko inasema vizuri, eh?
Yes. Yes. Yes.
Maandiko inasema vizuri ya kwamba kwa kuwa Mungu unena mara moja,
Yes, yes.
Yes.
naam hata mara ya pili.
Ya pili. Yes.
Ya pili.
Yaani Mungu anena mara moja, eh?
Mm.
Hata mara ya pili, ajapokuwa mtu anjali.
Ya pili. Ajali.
Yes.
Ni vile umesema,
Yes.
Yes.
unapata kwamba mtu anapuuza, anapuuza, anasema ni ndoto.
Yes. Ignorant. That is.
Sasa unapoona ndoto inakuja mara ya kwanza, mtazamaji, uone imekuja mara ya pili, elewa kwamba kuna jambo Mungu ananena katika maisha yako.
Yes.
Yes.
Unaona kwamba na Mungu anaona. Kwa nini anarudia ile ndoto? Kwa maana anaona unjaelewa.
Mm.
Maandiko inasema kwamba ingawa mtu anjali ama ingawa mtu haelewi.
Yes.
So Mungu analeta ndoto ya kwanza. Kwa mfano unaona kwamba unaota kuna ndoto ambayo common sana.
Mm.
Watu wanaambia kwamba apostle, niliota nikiwa niko shule.
Yes.
Unaona? Unapata kwamba unaota kila ukoko shule. Kwa maana nakusema uelewi. Na Mungu wetu ni Mungu mwema.
Yes.
Unaona, ni Mungu mwema na ni Mungu mvumilivu. Anarudisha ile ndoto tena. Anarudisha ile ndoto tena. Anataka uelewe.
Yes.
Anataka uelewe maana ya ndoto hii ili uchukue hatua. Unaona sasa?
Yes.
Uchukue hatua. Wewe utaomba ufunge ufunge, siku ile umeomba ukifunga, Mungu anakuonyesha kwamba bado anakuonyesha uko shule. Anakuonyesha ni kuna kile kuna message anapeleka.
Yes.
Unaona sasa? Imagine mimi sasa mimi na hiyo miaka niko nayo.
Yes.
Unaona, naelekea miaka 50. Sasa nikiwa naelekea hiyo miaka naona nikiwa primary.
Yes.
Na unaona ya kwamba wote hata ukiwa secondary, wote ukiwa university, wote ukiwa uko campus,
That is.
Yes.
unaota ukiwa primary. Uniambie ndoto ni ya kawaida. Unaona kwamba hiyo ndoto ina maana.
Yes.
Yaani kwamba maana ya kwamba ni kwamba mambo yote unapanga, kuna roho ambayo inakurudisha nyuma.
Yes.
Kuna roho ya kurudisha nyuma. Kuna madhabahu ambayo ukienda hatua 10 mbele, unarudishwa hatua 11 nyuma.
Yes. Mm.
Ukianzisha biashara, ulianzia na unaanzia biashara.
Mm.
Unaona, kuanzisha biashara na 10,000. Hiyo biashara inaisha, inaisha, inabilizika.
Mm.
Unapata unaona maisha yako, unapata kwa kila kitu chochote unafanya unarudishwa nyuma. Yaani kuna madhabahu inaongea kinyume na maisha yako.
Mm-hmm.
Inasema kwamba kuna mahali ambapo unaenda unarudishwa nyuma.
Utafika.
Na hiyo madhabahu iko na nguvu. Iko na nguvu. Unahitaji mtumishi wa Mungu ambaye ana nguvu za Mungu, ana mafuta ya Mungu akukomboe. Unahitaji kutafuta Musa wa leo.
Yes.
Unahitaji kutafuta kina Samueli.
Yes.
Ndio nakubali nini ya kwamba wewe umeokoka na unaomba. Lakini elewa kwamba kila wakati nasema kwamba kuna level ya authority.
Yes.
Kuna level of authority. Kuna family altars wewe mwenyewe huwezi kukemea kwa maana uko na uhusiano nao. Hiyo mapepo imekufunga. Inakuelewa vizuri. Umeingia kwa angano, yalifanya angano na mababu zako.
Mm.
Panahitaji mtumishi wa Mungu.
Yes.
Yeye huyu mtumishi wa Mungu ana maangano ya maroho.
Mm.
Ana mamlaka kuliko wewe.
Yes.
Ana nguvu kuliko wewe.
Mm.
Kuna level ya authority.
Mm.
Maandiko inasema wakati ambao Dorcas alikufa, Biblia inasema kwamba na wale wajane wakasikia Petro ako hapo Yafa.
Mm. Yes. Mm.
Wakamuita Petro, wakamwambia kuja.
Yes.
Wale manabii wa Mungu alinena, wakasema hata kama Dorcas amekufa, hii kifo si cha mauti, anafaa kufufuka.
Mm. Yes.
Lakini wale manabii hawakumuombea.
Ndio.
Waliita yule mtu ako na kipawa.
Yes.
Yule ako na kipawa ya kufufua.
Mm.
Mungu amewanenea. Huyu Dorcas anaweza kwa sababu kumuzika.
Mm.
Maana sema walimweka. Kwa nini walimweka?
Yes.
Walimweka kwa maana kuna manabii wa Mungu wakati huo. Kuna kina Angapo walikuwa wale wasichana wa Evangelist Philip walikuwa na tabiri wakati wa Paulo, wakati wa mitume.
Mm. Yes. Mm.
So wakasema huyu mtu ni wa kufufuka, lakini si wa kufufua.
Yes.
Wa kufufua. Ile shida iko ni kwamba sisi wachungaji unapata kwamba mtu haelewi laini yake. Hata madaktari wanaelewa mambo yako. Kuna madaktari wa meno, kuna wa mifupa, kuna wa nini.
Wa meno, wa surgery.
Unaona sasa? Sasa vipawa ni tofauti. Hata mimi kuna wakati mwingine naona nitaangalia nione hii area si yangu. Naona hii naita mtumishi, mnamwambia mimi sina hii kipawa, wewe nisaidie, nisaidie wapi?
Yes.
Nisaidie hapa. Kwa hiyo kama vile Paul alisema 1 Corinthians chapter 12. Kwa hiyo aliambia kanisa ya Korintho, msichanganyikiwe, kuna vipawa tofauti tofauti na kuna karama tofauti tofauti, na zote ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, mwili wa Kristo.
Yes. Tofauti tofauti. Yes. Wa Kristo. Yes.
Unaona sasa. So the same thing hapa tunafaa tuelewe kwamba unaweza kuwa unaota kila wakati, unaota uko shule, unaota ndoto zingine hauelewi. Kama hii nimesema kwamba ni ndoto ambayo watu wengi sana huwa wanaota. Unaota uko shule, unaota ukifanya mitihani, mitihani, hiyo mitihani umalizi, unapata kwamba kalamu ukifanya mtihani kalamu imepotea,
Devotion spirit.
Yes.
ule mtihani umalizangi. Kuna maana ya hizo ndoto na ni message very clear kwa Mungu, na unahitaji kuelewa na maana ile ndoto. Juu Mungu akasema, maandiko inasema kwamba vile tu umeelezea, inasema kwamba katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajapo watu, katika usingizi kitandani, mtu anaota, ananena mara ya kwanza.
Ndio. Moja.
Kwa hiyo Mungu anenangi mara moja?
Oh yes.
Hapana. Mungu anena mara ya kwanza, anena mara ya pili, hata unaweza kuota hata zaidi ya mara 10. Kwa maana Mungu anapoangalia anaona bado hujaelewa, anarudisha ile ndoto tena.
Yeah.
Unaomba, na kwa maana ni mtoto wa Mungu na Mungu anataka uelewe. Na Mungu si kama sisi. Hakuja kuambia life. No. Mungu hakuna wakati, hakuna mtu aliona Mungu.
Yes.
Nani aliona? Hakuna mtu aliona Mungu.
Yes.
Ibrahimu ndio watu wanasema hata Ibrahimu hakuona Mungu. Ibrahimu ni malaika alikuwa anakuja.
Yes.
Ananena na Abrahamu. Ananena na Abrahamu. Na Abrahamu anaamini na anaenda anatenda.
Ni Mungu.
Siku moja wakamtembelea kwake. Alikuwa anafikiri ni watu. Akawachinjia, akawapea chakula.
Akaribisha.
Baadaye ndio kumbe wale kumbe walikuwa malaika.
Yes.
Walimwambia wakati kama huu mwakani.
Wakati.
Yes. Sara atakuwa na mtoto wa kijana.
Yes.
Sara akasikia akacheka.
Kacheka.
Unaona sasa akandauti. Kwa maana ni watu tu. Kwa hiyo Mungu ni roho, kwa maana Mungu ni roho.
Yes.
Kwa hiyo Mungu alikutoka zamani, Mungu amekuwa akituma malaika zake.
Yes.
Amekuwa akinena kupitia ndoto, amekuwa akinena kupitia watumishi wa kupitia ndoto na pia kupitia malaika.
Yes.
Unaona? Kuna wakati ambao nimesema kwamba nitafundisha kuhusu the ministry of angels. Kwa maana malaika, kuna watu ambao malaika wao wako dormant, hata walilala juu hawapewi kazi.
Yes. Hawana kazi.
Unaona, hawapewi kazi, na pia wakiongea ule mtu ajui vile malaika wanaongeanga. Lakini leo nataka kuongea, tunaanza tuongea kuhusu mambo ya ndoto, kwa sababu Mungu ongea kupitia malaika na Mungu ongea kupitia ndoto.
Yes. Yes.
Unaona sasa, kupitia ndoto. Mimi Mungu mara mingi unenea kupitia malaika live live. Unaona sasa, na Mungu atakunenea even katika congregation, Mungu atakunenea kupitia malaika.
Yes. Amen.
Unaona, elewa, malaika ni spirit.
Yes.
Maandiko yanasema kwa ni roho zinatumwa kwetu kutusaidia, ni kusaidia.
Ndio.
Unaona sasa. Kwa hiyo ni lazima tuelewe pia malaika wanafanya kazi aje. Yaani tuelewe njia zote Mungu ananena nazo. Pia Mungu ananena kupitia neno lake. Kama saa hii sasa mafundisho nafundisha ni Mungu ananena.
Amen.
Ni Mungu ananena.
Amen.
Mungu ananena kwa ninafundisha njia 10 ambazo 10 ways ambao Mungu unena. 10 ways.
Yes.
Lakini leo nataka kuemphasize sana kupitia ndoto, kupitia ndoto ya kwamba Mungu unena mara ya kwanza.
Yes.
Na unajua sasa tutaambia Mungu lazima ukuje kwa hii njia. No. Mungu atakuja kwa ile njia anataka.
Yes.
Yes. Nataka.
Anataka. Akitaka kukunenea kwa kupitia malaika ni sawa. Akituma nabii ni sawa.
Ni sawa.
Akituma neno, unafungua tu Biblia, unasoma unasikia unasikia na kweli hii ni jambo nilikuwa nataka kujua, ni sawa. Akipitia kupitia pia njia tofauti tofauti, kuna ishara pia. Musa aliona ishara akaona hii si kawaida, aka withdraw pale.
Yes.
Unaona sasa signs, maandiko yanasema signs ni kwa non believers. Kwa hiyo Mungu atafanya signs, nitakuletea hapa wewe uamini, nitakuletea maushuhuda hapa, watu wamepona ukimwi, watu wamepona kansa.
Yes.
Wewe ambao uamini kwamba signs are for non believers, waamini.
Yes.
Unaona sasa. Kwa hiyo kuna njia 10, kuna njia 10 ambazo Mungu huwa ananena nazo, lakini leo tunaongea kuhusu ndoto. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba Mungu unena isipokuwa watu hawajali. Angalia Psalms pia, tusomee Psalms pia Chapter 62 verse 11. Tunaposomewa Psalms 62 verse 11, ningependa kwamba kwanza tubarikiwe na ushuhuda mmoja, na itakuwa ni jambo mzuri mtazamaji. Tunabarikiwa sana. Karibu sana Jirani Mwema TV, daraja ya ukombozi. Ukitazama hii TV unaanza kufunguliwa, kwa maana kuna roho ya ukombozi inatembea, unaanza kufunguliwa. Nimepata maushuhuda na watu wengi sana, mtu ananiambia kwamba nimefunguliwa kupitia mafundisho na maombi. Mtumishi wa Mungu umekuwa ukiombea watu, na nashukuru watu wanakuja kutoka kila upande. Nasema kwamba wewe njoo, ni wakati wako, wakati wako wa kufunguliwa ni leo, wakati wako wa kubarikiwa ni wakati. Usianze kupigiliwa na roho ya kuahirisha, unasema tu nitaenda, nitaenda. Nasema kwamba kuja, niko hapa siku ya Tuesday. Siku ya Tuesday ni siku ya one on one, nimeitenga kwa ajili ya kuwa na one on one ambao tunakaa pamoja na unanielezea, kwa maana huwa nasema kwamba kuna mambo mengine ambayo ni yako ya privacy, huwezi ukaelezea katika congregation. Kwa hivyo hata kama unashiriki Apostolic Glory Church, wewe ni mshirika wa hii kanisa, nasema kwamba pia sina kukaribisha. Siku ya Tuesday nimetenga ambao ni kuanzia saa 2 kamili, nimetenga kwa ajili ya kuja. Maybe ni ndoto zinakusumbua, ni matatizo yanakusumbua, ni mambo ya ndoa na shida zingine ambazo maybe huwezi ukaelezea, kwa maana kuna privacy pia, huwezi ukaelezea public. Mimi naonanga kwamba even katika hospitali kuna mambo unaona kwamba unaingia uone daktari, kuna vitu ambao huwezi tu kuelezea, utaeleza daktari na utakuwa free, umwambie ninasumbuliwa hii na hii na hii, for the glory of God. Hiyo siku nimetenga Tuesday. Then siku ya siku ya Wednesday tunajumuika sote kanisani siku ya Wednesday. Hiyo sasa ni ukombozi. Hiyo nafanya ile inaitwa serious deliverance, ambao ninakufungua mmoja kwa mmoja.
Yes.
Kwa hivyo siku ya Wednesday pia siku nimetenga kwa ajili tunakusanyika katika kanisa. Ukikuja kanisa utapata kwamba tumejaa, watu wamejaa pale, watu ambao wako na matatizo ya ndoa, matatizo tofauti tofauti, na Mungu anatenda mambo makubwa. Na pia hata siku ya Jumapili pia nakukaribisha pia, nakukaribisha.
Amen.
Every Friday tunakuanga na kesha.
Yes.
Every Friday sisi ni watu wa kuomba, sisi ni watu wa neno na maombi, neno na maombi. Kwa hivyo siku every Friday tunakuanga na kesha ambayo ni very powerful. Pia nakukaribisha mtazamaji, maybe upati nafasi, huwezi pata nafasi mchana, lakini kuja ibada za Friday ambao ni ibada za baraka sana.
Amen.
Kuanzia saa 2:30 tunaanza mapema, saa 2:30 hadi saa 11 ya asubuhi. Hiyo yes. So barikiwa sana. Karibu, karibu sana, barikiwa na ushuhuda huyu, tazama na ubarikiwe, tuwe pamoja. Amen. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Maximilian Echesa. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Mimi nikiingia kwa haya madhabahu nilikuwa nimegonjeka magonjwa zaidi ya 10 na nitahesabu 3 zile ambazo zimeshinda madaktari.
Yes. Yes.
Nilikuwa na HIV, niliponea kwa haya madhabahu.
Unahesabu. Sipigie Bwana Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ugonjwa sikupata ati mimi nilikuwa msherati. Ugonjwa nilipata through ndoto. Na hiyo kitu sitaisema church. Kuna siku niliota ya kwamba mtu amenidunga sindano. After kunidunga sindano akaniambia ole wako, nimeshakupea ukimwi. Mimi nikapuuza nikasema hiyo ilikuwa ndoto. After few days, after 1 month nikaanza kusikia mwili yangu si sawa. Nilipoenda kupimwa ndio nilipatikana niko na ukimwi. Ndio nikakumbuka hiyo ndoto. Nikakumbuka kwamba kuna mtu alinidunga sindano kwa ndoto na akaniambia ole wako, nimeshakupatia nini? Ukimwi.
Unatazama Jirani Mwema TV, daraja la ukombozi. Unatazama Jirani Mwema TV, daraja la ukombozi.
Hello, hello. Karibu sana Jirani Mwema TV. Kuna siku nimetenga, na hizi siku ni siku ambazo za ibada ya ukombozi, uponyaji na unabii na pia mafundisho. Unafanya kazi gani?
Mimi nabeba nyota za watu.
Unabeba nyota za watu? Unapeleka wapi?
Huko baharini.
Huko baharini.
Nikaenda nikamwona huko kwa 101.
Amen.
Nikamwambia niko na ugonjwa ya HIV AIDS.
Amen.
Penye nilimuona akaniambia utapokea uponyaji huo, utapona.
Amen.
Kwa imani.
Amen.
Nikaenda next tena nikapimwa nikapata niko sawa.
Wakati ambapo mamajusi walipita kwa Herode wakienda kumwona Yesu, lakini Yesu alipozaliwa, lakini wakati walienda baada ya kumwabudu na kutoa dhabihu zao ambazo ni za maana, zilikuwa za dhamana sana. Baada walipotoa katika ndoto, Mungu akawatokelezea wasipite katika njia ya Herode. Unaona, God gave them direction. Hizo siku ni siku ya Wednesday na Friday kuanzia saa 3 kamili. Hiyo ibada inakuanga imeanza, ambayo ni ibada ya baraka sana, ni ibada ya maana sana. Watu wanajaa hapa kanisani wakingojea ibada hiyo. Wengine hata wanakujanga Tuesday wanalala kanisani wakingoja ibada ya Wednesday na ibada ya Friday. Ibada ya baraka sana. Nataka nikukaribishe. Uko na mgonjwa, mlete siku hiyo. Uko na shida ya ndoa, kuja hiyo siku. Uko na mtu ako na mwenda wazimu, shida yoyote, nasema lete kuja siku hiyo ambayo ni siku ya Wednesday na Friday. Hiyo siku kuja, utashuhudia ukuu wa Mungu, utaona nguvu za Mungu zikifanya kazi. Karibu sana kwa ibada hizo.
Unatazama Jirani Mwema TV, daraja la ukombozi.
Nitasoma. Mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya, ya kuwa nguvu zina Mungu na fadhili ziko kwako, e Bwana, maana ndiwe mlipaye kila mtu sawasawa na haki yake.
Yes, barikiwa sana mtazamaji. Yes, neno la Mungu linasema kwamba Mungu unena, Mungu unena. Na tukiendelea nataka niseme ya kwamba barikiwa sana mtazamaji. Kwanza tunataka ni barikiwa sana Doreen. Doreen, naona unatupata. Doreen unatupata, Doreen anatupata. Doreen anaitwa Chebuchichi, sijui, barikiwa sana. Karibu sana. Ivy Mbarikiwa anasema anatupata vizuri.
Amen. Amen.
Then tuna Joan, Mungu akubariki sana, anasema pia anatupata vizuri.
Amen. Yes.
Pia nimesema kwamba unaweza ukapiga simu hiyo namba unaona, unaweza kuuliza ndoto ama pia unaweza ukatuma ujumbe mfupi hapa pia kwa comments, na tutaweza ama nitaweza kukupatia tafsiri ya hiyo ndoto kama ni ndoto ambayo uelewi.
Yes. Yes. Amen.
Then tunakuja kwa mtu mwingine anaitwa hapa Blessed, J Blessed. Anasema nawapata vizuri nikiwa hapa Buruburu. Kwa hiyo Buruburu wamefikiwa na wanazidi kubarikiwa sana.
Amen. Amen. Yes.
Barikiwe sana kutoka Buruburu, Mungu awabariki sana walio Buruburu.
Amen.
Yes, naona Proles naye anasema anatupata vizuri. Barikiwa sana Proles Musiri, Mungu akubariki sana.
Amen.
Tuna Kasioka anasema I'm connected. Anasema ako connected kabisa, ako connected kabisa.
Yes.
Barikiwa sana Kasioka. We have Mary anasema amen. Get you loud and clear.
Amen.
Saba saba.
Yes.
Saba saba saba.
Welcome.
Amen. Amen.
Unajua kuna saba saba ya Kayole na kuna siku ya saba saba.
Kuna saba saba. Na kuna siku ya saba saba.
Ile ni siku ya vita, ukombozi.
So hii sasa hii sio saba saba ile ya siku.
Ile maandamano ile.
Kuna nane nane.
Kuna kumi kumi.
Kumi kumi. So nashukuru sana Mbarikiwa ako saba saba, ako saba saba na anatupata vizuri na Mungu awabariki sana.
Yes.
Kwa hiyo maandiko inasema vizuri ya kwamba mara moja amenena Mungu. Mara ya pili nimeyasikia haya. Huyu naye ni Daudi. Anasema mara moja Mungu amenena. Na anasema Mungu rudia mara ya pili.
Yes.
Anasema mara ya pili nimeyasikia haya.
Amen.
Ya kuwa nguvu zina Mungu. So anasema kwamba Mungu nena mara moja.
Amen.
My point ilikuwa tu ya kwamba ile ndoto ambayo unaota unaona inajirudia, hiyo ndoto chukua serious.
Amen.
Usichukue hivi, chukua ni kitu ya maana sana.
Amen.
Ya kwamba tumeona kwamba na mtazamaji umesikia kuhusu huyo mama anasema ya kwamba yeye alikuja aliona amedungwa na shindano na mwenye kumdunga shindano akamwambia ole wako kwa maana nimekuweka ukimwi, nimekuambukiza ukimwi.
Yes.
Na aliota kuota. Na alipoenda hospitali alipimwa akakuta ako HIV positive.
Yes.
Lakini nashukuru Umesikia akisema kwamba alipona. Hiyo ilifungua milango ingine ya magonjwa mengine.
Yes.
Amesema kwamba alikuja katika madhabahu haya akiwa na magonjwa zaidi ya 10.
Na akapona.
Yes.
Na kama si Mungu, mimi nasema kama si Mungu, huyu mama hangekuwa hai.
Nani mwingine?
Yes.
Ni Mungu alitenda. Sasa mtazamaji, wewe unangojea, unaelewa, uko na mtu wako aelea kuteswa na magonjwa. Haya kuteswa na magonjwa, haya kuteswa na magonjwa, ni sukari, pressure, diabetes. Ni wakati mlete huyo mgonjwa. Chukua imani.
Yes.
Usiniulize wewe kama unasema unaombea magonjwa, siende Kenyatta. Wale wameenda Kenyatta wana imani ya hospitali na ni mzuri, na daktari na ni mzuri.
Ya daktari. Yes.
Hiyo ni mzuri, sijasema ni mbaya, lakini sasa nasema wewe umezunguka, umezunguka. Magonjwa ipatikani, unapimwa, magonjwa ipatikani, unatibiwa iponi, kwa maana magonjwa si ya kawaida. Yeye amesema vizuri, aliona amendungwa na shindano na akaambiwa ole wako. Ole wako kwa maana nimekuambukia nini tayari nimekuweka nini ukimwi.
Yes.
Hivyo tu.
Yes.
Na unapata kwamba inakuwa namna hiyo. Hata kuna wengine unaona mtu anaona analala na mwanaume, spirit husband. Hapo sio hiyo mambo nimeyapata.
Amen.
Au mambo
Ananiambia kwamba yeye ananiambia kwamba ako na infection.
yako kabisa.
Na infection aliona mwanaume amekuja kulala naye ama mnyama amekuja kulala naye yeye.
Yes. Yes.
Unaona spirit husband. Kumbe ni jini.
Hata wengine apostle
Kumbe jini. Na kuna kitabu na hata kuna kitabu ulinipea na ilipotea bwana.
nitakuja nayo apostle.
Kuna kitabu nilipea times ya majina ya majini bwana.
Yes.
Majini tofauti tofauti kama jini.
Yes. Jini, kuna majini, kuna popo ya mzweri ya wako kila wakati wanafanya kazi.
Tuambie majini tofauti tofauti. Jini popo. Jini popo ni wani?
Kuna ile inakuja na njia kama mtu, na baada kuna ingine ya udanganyifu. Unaona mtu amejaa udanganyifu, unajidanganya, unajiibia saidi, unaleta pande hii.
Kuna jini ya misi. Jini ya misi.
Hamisi, yes.
Hamisi ni ya nini?
Wanafanya kazi.
Yes.
Kuna jini Hamisi pia ako kazi, anakuja anawarushia kukosana kwa boma.
Jini.
Kwa familia.
Wewe unastukia mmekosana
Ukiona watu wanakosana kwa familia ni jini ya misi.
kwa boma, ni kama masuspect, ni mke na mume, ni kama suspect, hawajaonana tena.
Yes.
So kuna baina tofauti tofauti, majini tofauti.
Na jini makata, jini makata.
Hii Makata, Musweli wako na kazi baina, kuna yes,
Makata najua hiyo. Makata unaona hiyo, unaona hiyo makata. Umeshasikia yule mtu, unasikia mtu alikuwa mzima kabisa.
yes,
Lakini
yeah,
akiwa tu mzima hivyo amekutwa amekufa. Yaani usiku alikuwa mzima, hakusema ugonjwa.
Yes.
Anapatwa amefanya nini?
Amekufa.
Amekufa. Sasa hiyo inaitangwa jini makata, inakata roho from the word kata.
Yes. Haya, kuna jini Maimuna.
From the word kata.
Maimuna, yes, wako aina tofauti, majina 12.
Yes.
Maimuna, Maimuna fikiri hiyo nayo. Maimuna ni ile inaingianga wasichana, wanamsema anakuwa msharati, ya usharati. Maimuna, I think mjini majini tofauti tofauti.
Hata kuna jini mende, kuna za kila aina. Inahitaji apostle siku moja, watu wa Mungu walikuwa na maswali haya sana,
Yes.
Kila majini, yani kila majini unaona tukiingia kwa majini sasa.
ina kazi yake.
Yes, yes.
Kila majini iko na kasi yake.
Yes.
Kuna siku utakuja kuwafundisha, tuwaelezee vizuri, kinagaubaga vizuri maana ya majini.
Unaona sasa? Kuna hizi nafikiri hiyo ndio inaitwa jini Maimuna, ndio inafanyanga wamama.
Yes,
Unaona wamama wakikula mchanga, wakikula ile mchanga, yani ile mchanga wakiwa na mimba wanakula ile hata wengine wanakulanga wakiwa na mimba, lakini pia niliona mwanaume pia anakula.
Wakiwa na mimba, wakiwa wajawazito. Hata wakiwa kawaida.
Si unaona kama ni wanamama peke yake. Niliona mwanaume pia akikula.
Yes, yes.
ambaye apostle.
Unaona ananunua mawe.
Yeah.
Unajua nilifanya hiyo biashara.
Yeah.
Nilikuwa nauza hiyo mawe, hiyo mawe, hiyo mawe.
Unaona mwanamke akienda kwa soko anasahau kununua unga, lakini ana pesa za kununua mawe.
Mawe.
Na kosa kununua na amani.
Hana amani, amekula mawe hata anarudi kwa nyumba bila chumvi.
Yes.
Maana mawe ni roho inamsukuma, ni jini iliyo ndani yake.
Hiyo ni jini ya misi, hiyo ni jini ya misi.
Kwa hiyo apostle, tukiwa kwa hiyo kiwango, nikitia moyo kwa hiyo, maana kuna mtazamaji pale anaangalia na wana maswali.
Yes, so
Kumbe kuna watu wana maswali bila majibu.
Wana maswali.
And that's why watu wengi wamekuwa wakiuliza hiyo swali. Apostle, tufanye nini? Kuna mtu aliwahi nifundisha akaniambia nikishaokoka pale Kalvari na damu ya Yesu, Golgotha, yote kwisha. Maana yake wanasema redemption. Na kweli it's true. Hata mimi I agree. But Wanauliza how sasa mambo ingine ya madhabahu ya ndoto inipate namna gani?
Kuna gharama.
Na pale Kalvari yote imeisha.
Yes.
Sasa ni vizuri sana ujue mtazamaji mahali ulipo, hatujakanusha damu ya Yesu. Hapo tumefika ni damu ya Yesu na ilikwisha.
Yes.
Mtu akishapata toba ameokoka. Akikubali according vile maandiko yanasema Mark chapter 16, chapter 16 verse 15 inasema kwamba kuna kuokoka ukiamini moyoni kuna kuokoka.
Kuna kuokoka.
Yes.
Hallelujah.
Yes, kuna kuokoka.
Na ishara hizi zitafuatana na hayo hao waaminio kwa jina langu, hata wakinywa cha kuisha ama sumu haitawadhuru, hata kila kitu kweli mtazamaji nakubali ni sawa, na hiyo nina agree na wewe, lakini mswali mnaouliza, kwa nini haya mambo yote inakufuata ama inakufuata?
Amina. Yes.
Hapo ndipo unaambiwa na maandiko na Apostle Ngozi asikie.
Sasa ni vizuri nikiongezea kidogo mtumishi wa Mungu.
Yes. Yes, karibu.
Ile point umesema katika mahali tulisoma Ayubu 33 verse 17 inanipendeza sana.
Verse 17.
Inasema ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi.
Yes.
Sasa hao watu mtu anaota lakini anaona hapana, mimi najua. So kuna wale wanaota anapata interpretation yake.
Yes.
Anasema hahitaji mtu aenda kumuelezea. Yeye ameota akiwa shule anajua hiyo kuna vile inamaanisha. Sasa kuna kiburi fulani inasababisha mtu asibarikiwe sababu anaona anajua zaidi. I don't need a man of God kunielezea. Mimi Mungu akiniletea message anafaa pia na yeye anipatie ufunuo. Na ndio Apostle ameelezea vizuri. Nabii wa Mungu akasema kwamba kila mtu ako na kiwango yake. Kuna yule amepewa kibali cha kuinterpret ndoto. Na nashukuru Mungu sababu Yusufu alipopelekwa pale kwa Potifa akatupwa gerezani. Farao alipoota ndoto, maandiko anasema aliita wenye akili wakashindwa.
Na wachawi na waganga ikabidi atumane
Na wachawi wakashindwa. Lakini mtu akamwambia kuna mtu mmoja pale anaitwa Apostle Mwendwa.
somebody somewhere, na ndio huyu
Yes.
Apostle Mwendwa akiitwa Joseph Mwendwa atakwambia.
anaweza haya mambo. Amen.
Yes.
So sio kila mahali. Yes, hatukatai.
Yes.
Kuna madhabahu unaenda, kuna kanisa unaenda, wanahubiri vizuri, wanafundisha vizuri, lakini kuna mahali ingine labda ukombozi hawawezi, kuinterpret ndoto hawawezi.
Yes.
Unaweza kuja uonane na mtumishi wa Mungu ametiwa mafuta kwa ajili ya hiyo, na ndio sababu you have testimonies. Kuna ushuhuda umeletewa na kuna zingine bado zinakuja utaziona.
Amen.
So nashukuru Mungu sababu ya hilo. Kuna watu wanapata ndoto lakini wana assume. Na kuna swali nilikuwa nayo lakini nitauliza baadaye kuhusu mambo ya ndoto.
Yes. Unajua sasa kuna jambo moja nataka uelewe.
Yes.
Nataka uelewe hizi ndoto, Mungu anapokuletea ndoto. One, ndoto ni Mungu anaweza kuletea ndoto kwa ajili ya direction.
Yes.
To give you direction katika maisha yako. Unaweza pata kwamba ile kazi unafanya si ile kazi unafaa kufanya. Wacha nikwambie ukweli. Unaona sasa mimi kuna ndoto nilikuwa naota. Nilikuwa naota kila wakati. Naota mimi naombea ile kazi ambayo nafanya. Na juzi kufanya kazi ya biashara, hata sasa nafanya tu biashara.
Yes.
Lakini wakati nilikuwa nafanya kazi ya mjengo. Sasa nikiota, nikiomba, napata naota nikiwa ninahubiri. Sasa unaona mimi nimeombea kazi, lakini ile kazi napewa ni tofauti. Ni tofauti. Unaona sasa? Na kuna siku moja nilikuwa naenda kanisa huko Huruma. Na pastor mmoja alinibariki sana.
Yes.
Akasema, sitamsema jina. Hiyo kanisa nilikuwa naenda. Lakini alifanya ukombozi kwangu. Alisema yeye alikuwa pastor wa hiyo kanisa.
Yes.
Alikuwa among the pastors. So akasema kwamba mimi niliomba Mungu. Nilikuja Nairobi na kutafuta kazi. Na nikaomba Mungu anipee kazi. Na akasema na kazi ni Mungu alinipatia. Alikuwa anahubiri. Sasa nikasema kwani tena hii ni kazi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah.
Sasa ninataka kusema aje? Mungu alikuwa ananizungumzia.
Yes.
Na mambo alikuwa anazungumzia nilikuja kuyaona.
Yes.
Lakini nilikuwa katika ndoto. Sasa ile nikosa mtu anaitwa Menda.
Amen.
Ni kuang'ang'ana tu sasa unaota uelewi. Hujui uanzie wapi,
Or spiritual father.
Yes.
umalizie wapi.
Yes.
Unaona sasa? Eh? Yaani ni kama tu uko mtoto yatima. Okay, ni sawa. Unapata kwamba maybe yule mchungaji, wachungaji niko nao maybe hawaelewi hayo. Unaona sasa?
Yes.
So hawaelewi kile kiko ndani yangu. Ambao wanaweza kunishikilia, ambao wanaweza kunimenda.
Unaona sasa? Lakini nashukuru tu nikatokelezea tu vile nilitokelezea tu nikatokelezea.
Yes. Amen.
Lakini haikuwa jambo rahisi.
Yes.
Unaona sasa?
Mm.
Haikuwa jambo rahisi, nikatokelezea.
Mm.
Sikupata menda. Unaona sasa?
Mm.
Na unapata kwamba kama upati menda, kama una menda utakaa na giza.
Mm.
Kwa mfano unaona mtu anaitwa Samuel.
Yes.
Wacha niwapatie Samuel.
Yes.
Mimi najua kwamba hapa kuna watu wananitazama na wako na vipawa na wanakosa kuelewa hizi vipawa tutafanya nini?
Yes. Yes. Zitafanyaje?
Wamekosa mzazi wa kiroho,
Menda.
Mwelekezi.
wamekosa spiritual father.
Yes.
Unaona? Na ule unaita kama hata kama ni spiritual father, haelewi na mambo ya kiroho.
Mm. Mm. Mm.
Na ukijaribu kuinuka anakukanyagia chini.
Nakanyaga. Yes.
Unajua kuna watu wengine wanakukanyagia chini.
Yes, yes. Of course.
Wanakukanyagia chini.
Mm.
Ukijaribu kuinuka na unaambiwa unakanyagiwa chini.
Wanakufinya. Mm.
Ukanyagiwa nini, unaambiwa nini? Unaona sasa?
Mm. Mm.
Sasa nataka unaona. Sasa mtu alikuwa ndio unaona kwamba lazima wewe uko na menda.
Yes.
Mtu anaitwa Samueli. Samueli alikuja akazaliwa.
Mm.
Na alipozaliwa, unaelewa story ya Samueli vile ambao alizaliwa, mama yake alikuwa anaitwa Tasa na alikuwa tasa Hana.
Yes. Yes.
So alipomzaa akampeleka kwa madhabahu.
Mm.
Sasa Samueli ako pale. Lakini Samueli, unaona sasa, Samueli ako pale, lazima upate mtu ambaye atakufungua, afungue kipawa chako.
Mm. Yes.
Unaona? Hata unaweza kuwa unamdharau. Mimi naweza kusema kwamba usidharau mtumishi wa Mungu.
Yes.
Mm.
Kiburi kinafanya tusielewe na ndoto.
Mm. Yes.
Kiburi kinafanya
Mm.
Yes, man.
kwamba tusione watumishi wa Mungu, ya kwamba wewe unaona unasema unajua mimi sio hiyo kanisa, mimi siendaki kwa hiyo kanisa.
Yes. Mm. Yes.
Tafadhali.
Mm.
We mtumishi wa tungefunguliwa tukae kama vile mtu, hakuna mtu unaona watu, mimi nashukuru. Naonanga watu, naonanga mtu akigojeka asemangi mimi naenda ile hospitali ya kwetu, mimi naendanga ile branch ya kwetu.
Mm. Ya ushago. Mm-mm.
No, unafaa usaidike kwa maana sote tunatumikia Mungu na ni mwili wa Kristo.
Mm. Mm.
Maandiko yanasema vipawa vimepewa watumishi wa Mungu tofauti tofauti kwa ajili ya kujenga mwili wa kanisa.
Mm. Mm. Tofauti tofauti. Yes.
Si kanisa yako, mwili wa Kristo ni kanisa ya Kristo.
Mm-mm. Mwili wa Kristo.
Kwa hiyo hata kile ambacho mchungaji wako ana, kuna yule mtumishi ako naye.
Yes, yes, yes. Mm. Ako nayo.
Sasa turudi hapa kwa Samueli.
Yes. Mm.
Samueli ako pale akiwa amelala, akasikia anaitwa Samueli, Samueli.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Akaamuka, akaenda kwa Eli, akamwambia umeniita.
Mm.
Na ni Mungu amemuita.
Mm.
Unaona?
Yes.
Mungu hakuongea naye.
Yes.
Samuel nini? Eli akamwambia rudi ula, mimi sijakuita.
Ulala. Mm.
Akarudi akalala.
Yes.
Mbona Mungu hajaongea naye?
Mm-mm.
No, kwani kwa sababu hajapata mtu connect.
Connection, yeah.
Mtu akumfungua.
Yes.
Hata wao unaonanga wanganga.
Mm.
Mtu akienda mganga anaendanga ana mganga mwenzake mkubwa.
Yes.
Anamfungua. Unaona sasa?
Apostle, nataka nikutie hayo maandiko nguvu. Tukiwa katika hiyo eneo, mtazamaji, unaposikia ni hivyo, ni ukweli, na hata yanaitwa spiritual father ama mentor.
Mm. Mm.
Ukiwa hauna, ni kama mtoto anatembea tembea kila mahali akiwa hana msaidizi wake,
Mm.
Yes.
mtu wa kumchunga.
Mm.
Na mtoto yatima.
Basi ndio Paulo akasema kwamba kuna mababa lakini kuna baba.
Mm. Mm.
Na ndio tunaona wakati Paulo alikuwa anaenda Damascus, alikutana na Yesu.
Amina. Amina.
Mm.
Maandiko inasema ya kwamba ilibidi macho yake ikapotea, na alituma mahali, hakuachiliwa hivyo.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Aliambiwa enda kwa Anania.
Mm.
Ni spiritual father huyo.
Yes.
Jawapo hautamsikia tena.
Mm.
Alipewa one assignment.
Mm.
So kuna excitement na assignment.
Amen.
Yes.
Kuna watu wana misisimuko na hatuna shida na wao.
Mm. Mm.
Tunataka kuokoa watu wa Mungu.
Mm.
Lakini kuna mtu ana assignment.
Mm.
Assignment ni mtu aliyepewa kazi specific.
Yes.
Anania alikuwa ametengwa na Mungu kwa ajili ya Paul.
Yes.
Alipomfungua macho, basi Anania kusikika mahala pengine.
Mm.
Yes.
Mm.
So hiyo ni spiritual father.
Yes.
Na kama mtu hana, ako na shida.
Mm.
Kumbe ni afadhali mtazamaji unaponisikia.
Mm.
Sina shida, nimekuwa nikiona kanisani pale Makino.
Mm.
Kumbe watu wako makanisani, hatuko hapa tuongee kuhusu dini, hatuna shida na hiyo.
Yes. Mm-mm.
Level la mtumishi wa Mungu na maono aliyempatia ambao tuko chini yake, tuko na huduma wa aina hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Hatuko against any church, any servant of God.
Mm. Mm.
Tuko about kuongea mwili wa Kristo vile unafanya kazi, ambao ni madhabahu na
Amen.
Amen.
ndoto.
Mm.
Amen.
Kwa sababu ninaona wengi wanatoka kanisa tofauti tofauti, wanakuja, lakini mtu ananiambia nimejua wewe ndiye umebeba neno la uponyaji kwangu, prophetic and the word of season kwa ajili ya maisha yangu, lakini funga hii mlango nisionekane na watu wa dini ya kwetu.
Mm. Mm. Yes. Amen. Mm. Mm.
Kwa hivyo tuko na shida.
Mm.
My dear brother, sister, where you are, usiwe na shida.
Yes. Mm.
Wewe kama utakuja na upate uponyaji, hamna shida.
Mm.
Lakini jambo moja ujue, ni kana kwamba maandiko yanasema kwamba mahali kuna roho yako, utajiri wako uko.
Hapo.
Yes.
Yes.
Mahali kuna utajiri yako, hapo roho yako ndio ilipo.
Mm. Mm.
Ni vizuri kuwa specific mahali, maana utatafsiriwa ndoto na for a short while kabla haujatokea kabisa utapotea.
Mm. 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 Mm.
Usije ukapotea.
Mm.
Usije ukapotea.
Ukapotea.
Mm.
Sawa sawa, barikiwa sana. Mungu akubariki sana. Thank you. Nashukuru Mungu. Yes. So mtumishi wa Mungu, nafikiri hapo umewaelezea vizuri.
Amen.
Na kama vile ambao umewaelezea, hata Paulo mwenyewe aliguzia hiyo jambo.
Yes.
Akasema kwamba ingawa mko na walimu wengi, lakini baba hamuna wengi.
Yes.
Huyu mtu anaitangwa baba wa kiroho, si rahisi kumpata.
Mm.
Lakini unaweza pata mwalimu, unaweza pata evangelist, mambo ya
Mm.
Yes.
namna hiyo.
Yes.
Sasa nimerudi hapa nikasema kwamba kuna watu ambao wako na vipawa. Nimeona nimefungua watu wana nini, watu wengine hata wajui vipawa zao.
Yes.
Unapokuja siku ya Tuesday, siku hiyo pia ni siku ambayo nitakwambia kile kipawa kiko ndani yako, nifungue vipawa pia.
Mm. Ndio.
So nimesema kwamba Samueli akiwa analala pale akaitwa mara ya pili pia.
Yes.
Akasikia Samueli, Samueli.
Mm.
Akaamuka, akaenda, akamwamsha Eli.
Mm.
Eli alikuwa ni mkuhani wa Mungu na miaka ilikuwa imesonga sana, alikuwa amezeeka.
Mezeeka zeeka. Yes.
Yes, amekula chumvi.
Yes. Yes.
So akamwambia umeniita, akamwambia sijakuita.
Mm.
Hapo ndio Samueli alikumbuka kazi. Eli akakumbuka. Akasema inaweza kuwa kijana ni Mungu anamuita.
Mm.
Kwa maana Mungu anaongeanga.
Yes.
Akamwambia ukisikia hiyo sauti tena umeitwa.
Mm.
Asema Bwana niko hapa, mchakazi wako hapa, nena naye, nena naye.
Mm.
So akaitwa mara ya tatu, Samueli, Samueli.
Yes.
Akasema Bwana niko hapa, mtumishi wako hapa, nena naye.
Ne. Ne.
Na vile umesema Samueli alipewa assignment.
Mm.
Mungu hapo ndiye aliongea na yeye.
Yes.
Kwa maana ameconnectiwa.
Mm.
Amefanyiwa introduction.
Yes.
Yaani unajua kwamba unaweza pata ndio kweli. Mimi nasema kwamba umeokoka na unatubu. Lakini unapata kwamba lazima upate mtumishi mpaka afanyie introduction katika kingdom ya Mungu.
Yes. Mm.
Alifanyiwa introduction kwa Mungu.
Yes.
Alifanyiwa kwa Mungu. Akawa connected.
Yes.
Kama vile umesema Paulo pia.
Yes.
Paulo aliconnectiwa na Anania.
Mm.
Akafanyiwa introduction kwa Mungu.
Amen.
Yes.
Akafanyiwa introduction kwa Mungu.
Amen.
Kuna uwezekano unatumikia Mungu na lakini mbingu ikujui.
Yes.
Yes.
Mbingu ikujui.
Yes.
Haina habari na wewe.
Hata wacha mbingu, hata shetani hakujui.
Hakujui. Mm.
Maandiko inasema kwamba vizuri, wana wasiki nini? Mapepo ikauliza wana wa Skeva. Yesu namjua.
Yes.
Paulo tunafanya nini?
Tunamjua.
Tunamjua.
Who are you?
Who are you?
Yes.
Where is coming from?
Mumekuja. Mnatoka wapi?
Mm.
Kwa maana nyinyi hamjisemi mmetumwa na Yesu, hamjatumwa na Paulo, nyinyi ni kina nani?
Mm. Yes.
Kwa hiyo nasema kwamba hao mambo lazima uelewe.
Mm.
Nakumbuka pia mtazamaji pia nangojea kwamba unaweza ukapiga simu, unaweza ukapiga simu ukaniambia unatutazama ukiwa uko wapi ama unatupata ukiwa uko wapi, na pia kama uko na ndoto pia unaweza ukaelezea kama uko na ndoto.
Yes. Yes. Mm.
Pia nimesema kwamba unaweza ukauliza ndoto yako na utaweza kubarikiwa, utaweza kubarikiwa.
Mm. Ndio.
Nashukuru Mungu, naona kwamba yes, Daniel anasema anatupata vizuri. Daniel anasema anatupata vizuri. Barikiwa sana Daniel, Mungu akubariki sana. Yes, yes, yes. Kuna Baraka anasema kupitia madhabahu mafundisho, kupitia haya mafundisho
Yes.
naomba kujulikana na mbingu. Julikana na mbingu.
Amen.
Yvonne anasema anapata vizuri akiwa Westland. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Yes, so tunazidi kubarikiwa, tunazidi kubarikiwa, tunazidi kubarikiwa. Unaweza ukaelezea ukasema kwamba unatupata ukiwa uko wapi, na itakuwa ni jambo mzuri. Itakuwa ni jambo mzuri. Karibu sana Jirani Mwema TV, daraja ya ukombozi, daraja ya ukombozi. Bado nangojea mtu anayetaka kujua, unahitaji kujua ndoto, ndoto ambayo inakutesa, ndoto ambayo inakusumbua, wacha hiyo ndoto iache kukusumbua.
Yes.
Kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu amesema hapa, Pastor Patrick amesema kwamba kwa maana watu wanaingiliwa na roho ya kiburi sana. Unajua kitambo mtu alikuwa ukiota ndoto unakosa usingizi.
Mm. Yes.
Israeli walikuwa wanakosa, unaona Nebukadnezar anaota ndoto ana amani kabisa, mpaka anasumbuka, kwa maana walikuwa wanajua hii ndoto ni Mungu amenena, hii ndoto itatimia.
Nasumbuka kabisa. Yes. Mm. Yes. Yes.
Kwa hiyo hawakuwa wanachukua hivi hivi, hawakuwa wanachukua juu juu. Sasa walikuwa wanachukua serious mambo ya ndoto. Naomba kwamba tuweze kubarikiwa na ushuhuda mmoja tunapoendelea. Yesu, watumishi wa Mungu akimeza mate, na nashukuru Mungu. Karibu sana Daraja ya Ukombozi, Daraja ya Ukombozi, Jirani Mwema TV, Daraja ya Ukombozi. Nimesema unaweza pia ukatuma message yako, message hapo kama unataka kujua tafsiri ya ndoto, na pia unaweza kupiga simu tuambie unatutazama ama unatupata ukiwa uko wapi, ama message fupi, na itakuwa ni jambo mzuri.
Yes. Amen.
Yes, barikiwa sana, barikiwa sana.
Amen. Amen.
Mimi naitwa Purity au Mama Shiko au Mama Kamau.
Yes. Amen. Amen.
Nimeshukuru Mungu. Mimi nilikuja hapa sababu ya mtoto, nikaongea na dad.
Yes. Amen.
Sikuwa niko natafuta sana mtoto.
Amen.
Kenye niliongea na dad, nikakuwa na mimba.
Amen.
Nashukuru Mungu nilipata mtoto.
Ako wapi? Ai, kuja na. Shangilia Yesu tena. Pe Yesu makofi mazuri.
Nilimpata tu vizuri.
Anaitwa nani?
Naitwa Steve Kamau.
Hai, Steve Kamau. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa majina yangu naitwa Apostle Joseph Mwendwa. Nataka nikujulishe kuhusu ibada zetu vile zinaendelea weekdays, ambao ni Wednesday, Jumatano na Friday. Nina mafundisho ya ukombozi, na katika ibada hiyo huwa ni ukombozi unaendelea na uponyaji. Kwa mfano, unapata kwamba katika maisha yako unapata ndoa yako ilifungwa, kuna vifungo katika ndoa, nyota yako ilifungwa, pesa zako zilifungwa, maisha ile unakaa ni maisha ya vifungo, kuendelea kile kinaendelea maisha yako, hakuna jambo lolote ambao unafanya linafanikiwa. Hizo ndio zinaitwa vifungo, na niko na ibada hizo siku ya Wednesday na siku ya Friday kuanzia saa 2 ya asubuhi. Karibu sana katika ibada zetu na utabarikiwa, maisha yako haitabaki vile tena. Mungu atakutana na wewe, Mungu atakupanguza machozi, Mungu atakuondolea kilio katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana, karibu sana mtazamaji kwa ibada zetu. Barikiwa.
Unatazama Jirani Mwema TV.
Na unatupata vizuri. Edwin nawapata live kutoka Soweto. Anasema anatupata live kutoka Soweto. Mungu akubariki sana. Yes, Mungu akubariki sana. Na naona kwamba watu hapa wako very, very, wako very active, wako nini. Mungu awabariki sana. So tunazidi kubarikiwa, na nimesema kwamba wacha tuchukue mambo ya ndoto kama ndoto ya muhimu. Kwa hivyo nimesema jambo la kwanza, ndoto huwa Mungu anakupatia, atakupea direction or the assignment.
Yes.
Assignment. Kwa hivyo kazi ya ndoto pia, ama wakati Mungu anaenda kupitia ndoto. Na pia nimesema kwamba unaweza uko na ndoto unataka kuuliza, pinga hiyo namba unaona kwa screen 074225 257 250 250. Hiyo ndio namba tunatumia. Kama kuna ndoto unataka kuuliza ama unataka kujua, unaweza kupinga simu kupitia hiyo namba.
Yes.
Live, utatupata live.
Yes.
Utaweza kubarikiwa. Yes. Ama pia unaweza tuambia pia unatupata ukiwa uko wapi.
Yes.
Tutazidi kubarikiwa sana. Kwa hivyo nimesema kwamba jambo la kwanza, sababu ya ndoto, jambo la kwanza ni direction. Mungu anakupea direction.
Yes.
Na nikasema kwamba unaweza pata kwamba Mungu ama kule unaenda hakuna baraka zako. Kama mimi nilikuwa Thika, Mungu akaniambia nikuje Nairobi.
Yes.
Unaona sasa? Na jambo la kwanza aliongea kupitia ndoto, na pia akaongea kupitia pia malaika wake. Mambo kama hayo. Kwa hivyo Mungu hunena kwa njia nyingi sana.
Yes.
Ya pili, Mungu anaweza kuongea, anaweza akakuoni. Warning. Warning, anakupea warning.
Yes.
Warning Kiswahili ndio yani Anakuonya, anakuonya.
Anakuonya. Yes.
Anakuonya. Unaweza kupata kwamba kuna mahali unaenda, Mungu anakuonya kwamba kuna accident, usiende hiyo safari, ama kuna ubaya. Mimi naweza kuwa unasafiri, Mungu anakuonya hiyo safari si mzuri, hiyo safari anaweza kuistop hiyo safari. Anaweza kustop that hiyo safari, kuna danger aendi. Na Mungu akikwambia kuna danger aendi, si lazima uwe unaomba.
Yes.
Anaweza kukwambia uachane nayo. Kwa mfano, kuna maandiko inasema kwamba wakati ambapo kuzaliwa kwa Yesu Kristo, unajua Yesu alipozaliwa,
Yes. Yes.
mamajusi walisoma ile nyota na wakaona nyota, kama vile ambao unajua kwamba kuna watu wengi sana ambao nyota zao ziliimbiwa. Nyota zinaimbangwa Na hii Sunday ijayo nitakuwa na ibada Ya kurudisha nyota zilizoimbwa.
Yes. Sana sana. Yes.
Hallelujah.
Nyota yako iliimbwa.
Amen.
Nyota yako ni uko na nyota kuna familia unapata hiyo familia iko na nyota ya viongozi.
Amen. Yes.
Unashaona mambo ya Mungu, unapata kwamba wote wa katika hiyo familia ni viongozi, ni viongozi.
Yes.
Kuna nyota ya viongozi, kuna wengine ni madaktari, kuna wengine ambao ni wahubiri, kuna wengine, yani hakuna mtu akuangi na nyota ya kumsaidia.
Yes. Yes.
Nyota maybe watu wengi hawaelewi nyota ni nini. Nyota inakuanga ni talent ama kipawa kile Mungu anakupea.
Yes. Yes. Ukizaliwa, unazaliwa nayo.
Yes, ukizaliwa nayo. Sasa unaona Yesu alikuwa waliona hiyo kuna mtu ako na kipawa cha uongozi ambaye ni mfalme wa Wayahudi.
Yes.
Sasa hiyo mama Yesu walipoona, si wameenda wakamwabudu sasa. Wanaenda wakamwabudu na wakamuinamia kwa maana wamejua mfalme Amezaliwa.
Amezaliwa.
Sasa wao wakapita kwa Herode kwa maana katika mawazo yao walikuwa wanajua, unajua mfalme atazaliwa Kwa mfalme.
Yes. Kwa mfalme.
Kwa hiyo wakajua, waenda wakamwambia sasa wanaenda na confidence.
Yes.
Wakasema tumekuja kujua, tumeona nyota.
Yes.
Tumeona nyota mfalme wa Wayahudi. Amewekwa wapi? Herode akashtuka. Akamwambia hata sina habari. Sasa wakatoka.
Yeah. Yes.
Wakasema tumepotea njia.
Yes.
Unajua unaweza potea njia. Unajua unaweza potea njia.
Yes.
Watu wengi nawaambianga ya kwamba hata kuja katika ujue upate njia, kwa sababu unaweza kupata kwamba wewe unaenda unaolewa wrong person.
Yes.
Mimi hata nasemanga ndoa zingine ni weapon formed against you. Unaona? Unaweza kuta na mwanaume na kumbe ni weapon formed against Ni silaha imeundwa kinyume nawe, ndiye atakumaliza.
you.
Ndiye atakutoa uhai.
Yes.
Anakukatakata mikono.
Yes. Iko programmed demonically.
Alafu Alafu mtu mwingine anasemanga ati kila Mungu ameunganisha pasipo kutenganisha.
No.
Uko sure ni Mungu aliwaunganisha? Bwana Yesu sasa.
Amen.
Unajua kuna kesi zingine mimi naangalianga. Hata kama unaniambia, kuna mingi mambo mengine naangalianga nasema.
Yes.
Hata nasema hii haiwezi kuwa ni Mungu aliunganisha.
Oh, yes.
Unaona? Mungu, Biblia inasema baraka za Mungu hazina majuto.
Zina majuto. Yes.
That's right.
Yes.
Baraka za Mungu hachangani na kaswende, na huzuni na biranzia. Baraka zake zinatajirisha.
Yes.
Na baraka ni kipawa.
Yes.
Ni nyota.
Amen.
Mungu anakupea nyota. Mungu apeanangi. Mungu anakupea service. Akupei nguti. Anakupea service, anakupea kitu ya kiroho. Anakupea kipawa. Hicho kipawa kitakutajirisha. Hicho kipawa utatamanika. Maandiko yanasema kwamba kipawa cha mtu, kipawa cha mtu kitamweka kwa watu wakubwa.
wakubwa. Yes.
Sasa wewe mtazamaji, unajua kipawa chako.
Yes.
Kipawa chako kinakupeleka kwa watu wakubwa.
Yes.
Kipawa chako kinakufanya kitakutajirisha.
Amen.
Kinakuinua, kinakupea pesa.
Yes.
Unatajirika. Biblia inasema baraka kipawa cha Mungu
Utajirisha.
utajirisha.
Yes.
Na ndio hicho kinaitwa nyota.
Ndio.
Ndio hicho kinaitwa nyota, kipawa. So unapata kwamba wewe kipawa chako kilifungwa, nyota yako ilifungwa, iliwekwa giza. Iliwekwa giza. Chochote unafanya akiendelei. Mimi nasema kuja, njoo, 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 njoo.
Yes.
Njoo nyote mnaobeba na mizigo mizito, nami nikawapumzisha.
Mizito. Pumzisha.
Matthew chapter 11 verse 28.
Yes.
Ni maneno ya Yesu.
Yes.
Kuja, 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 kuja. Wengine ni watumishi, unang'ang'ana sasa, unang'ang'ana, unang'ang'ana. Unang'ang'ana, unafungiwa nyumba, uendelee. Maandiko inasema Daudi akasema kwamba, akasema sasa niko mzee na tangu niwe kutoka katika utoto wangu, anarika wangu sio na mwenye haki afanye nini?
Niwe kijana. Akiombaomba.
Akiombaomba, ama mtoto wake akiwa mbenga. Ama akiwa ameachwa.
Yes.
Akiwa ameachwa. Na kiza mna hiyo kuna nabii mmoja wa Mungu. Watoto walikuwa wanachukuliwa juu ya mandeni.
Yes.
Yeah, yuko. Ni maandiko.
Nakataa roho ya mandeni kwako.
Amen.
Kuja nifungue nyota yako.
Yes.
Nifungue nyota yako ya utumishi.
Yes.
Ukule matunda ya kazi yako.
Yes.
Ni biashara unafanya, ukule matunda, uoni faida kwa hiyo biashara, uoni faida kwa mambo yako, pesa hazikusaidii.
Yes. Yes.
Kuja ili uweze kusaidika, ili uweze kukombolewa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba nikimalizia, mimi sio nasema kwamba ndoto, unapoota ndoto kuna warning.
Yes. Yes.
Mungu anakuona. Na nikasema si lazima kuna watu ambao wakiota kuhusu nini wanaombanga, alafu unaenda. No. Mungu anaweza kukuona kuambia usiende.
Yes.
Akikwambia usiende, usiende. Matthew chapter 2 verse 2, verse 12. Nataka tusomewe hapo kidogo tuone jambo. Wakati Herode alikuwa anataka kumuua Yesu.
Yes.
Mungu hakuambia Yusufu aombe na aombe Herode akufe. Waliambiwa chukueni mtoto.
Mungu alikuwa na uwezo wa kuua Herode, si angemuua?
Yes.
Lakini alimwambia chukueni mtoto. Kwa hiyo ni vizuri pia mambo yale Mungu anapotuzungumzia, wakati Mungu anakuambia fanya jambo, ni vizuri uelewe. Kwa maana kwingine Mungu atakwambia usiende.
Amen. Yes.
Sio sema Mungu atanilinda, no. Mungu atakwambia usifanye, acha kufanya. Mungu aliambia Mary nini Joseph akamwambia chukua mama na mtoto, kwa maana Herode anataka kuua ile nini.
Yes.
Maybe wewe ulikuwa na nyota, waliona nyota yako. Waliona nyota yako nini siku ile ulizaliwa. Wengine hata walifungwa wakiwa shule.
Yes.
Unapata ulikuwa mtu alikuwa mwerevu sana shule.
Yes.
Kuna mimi niliona, acha nikwambie ukweli. Mimi niliona tukisoma. Kuna msichana alikuwa anaongoza from standard 1. Huko wakati wa alikuwa wakati wa standard sio grade. Na unajua mambo inaenda ikibadilika.
Yes.
Lakini standard akiwa standard 6, mimi sijui kile kilifanyika. From standard 1 alikuwa standard 5. Na kuanzia hapo akaanza standard, akaanza kuja namba 20 something hapo. Huyu msichana hata secondary hakwenda.
Yes.
Hakwenda. Na wazazi wake walikuwa na pesa. Walikuwa na pesa, baba yake alikuwa mwalimu baba yake.
Yes.
Na walikuwa wakulima, walikuwa na pesa. Huyu msichana kuanzia hapo, unajua nyota iliimbiwa.
Yes.
Unaona sasa kuna watu wanakujanga kuna watu wanatumanga watoto, unaambia nenda ukachukue kitabu ya nani?
Yes.
Kalamu. Kakienda hiyo nyota inafu.
Inafu.
Mtoto anaanza kufuruta kurudi chini.
Yes.
Anaanza kurudi chini. Ama anaanza kugonjeka wakati wa magonjwa.
Yes. Yes.
Anatoka B anaanza kuchukua D. D for D. Unaona?
Yes.
Anaanza kuchukua D. So mtazamaji, usiendelee kuteseka. Nasema kuja nirudishe nyota ya mtoto wako.
Amen.
Kuja ni kwa Mungu mambo yote inawezekana.
Yes.
God is God of restoration.
Yes.
Nataka utusomee hapo.
Nitasoma Matthew chapter 2 verse 12. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Unaweza soma from verse 1 hapo kidogo. Chapter 2 verse 1.
Chapter 2 verse 1. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu, wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki.
Fika hapo kidogo tu tuendelee, tuendelee.
Yes.
Ako wapi yule amezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeona nyota yake.
Wayahudi.
Nyota huonekana.
Yes.
Yes.
Nyota huonekana vizuri.
Yes. Yes.
Lakini sio kila mtu anaona nyota. Kuna wale watu wanaonanga nyota. Katika village kuna wale wanaonanga nyota.
Yes.
Wanaona nyota, wanaanza kuona nyota. Mama akiwa mjamzito wanaanza kuona hiyo mimba. Mimi nimefanya ukombozi nikashangaa sana.
Yes.
Na yule mtu nikifanya ukombozi anafunguliwa. Hata unasikia kwamba wanasema kwamba tuliona nyota yake, tuliona tulimfunga akiwa ndani ya mama ya tumbo yake. Na yule mama tulimpatia ndizi, tulimpea ndizi. Tulimpea ndizi. Kumbe ile ndizi ilikuwa imewekwa maneno ndani, ilikuwa imenenewa.
Ndani. Yes.
Nyota inaenda. Kwa sababu hizi nyota zinaibangwa na zinauzangwa.
Yes.
Huwa zinauzwa. So zikiuzwa kuzimu, wale wanaenda katika hiyo ufalme wanapewa zile nyota, wanakuja wanafanya biashara na biashara.
Nayo.
Kwa maana shetani ana kitu yake, ni mwizi.
Ni mwizi.
Ni mwizi. Kwa hiyo anawaimbia, anakuja anawapea.
Amen. Yes.
Unapata kwamba sasa unapata kwamba nyota yako, ati wewe unashangilia ukiona magari, kumbe huyu mtu ako na hiyo magari, anatumia nyota yako.
Ni yako. Yes.
Ni nyota yako amechukua ya utajiri. Unaona? Nyota yako. Mimi nilikuwa naota. Mimi mwenyewe sasa. Kuna wakati nilikuwa naota kila wakati. Nikiwa naota nikiwa niko nyumbani nalima, niko Nairobi.
Yes.
Nilikuwa ninaendelea vibaya. Kazi sipati, ninang'ang'ana, ninang'ang'ana. Naota nikiwa nalima.
Yes.
Na sikuwa napenda hiyo ndoto. Naota nikiwa tu nalima nyumbani. Unaona sasa? Mimi nashindwa hii ndoto inamaanisha aje?
Yes.
Na yani sikuwa naelewa Mungu alikuwa amenipea nini. Unaona sasa? Kumbe ni madhabahu ya nyumbani ilikuwa inanidai. Mungu ananionyesha unakosa kupata kazi kwa maana kuna madhabahu ya ushangu inakudai.
Ya kushauri na kuita. Yes. Yes.
Una ukalime. Mimi nilikuwa nalima. Nilikuwa nimelelewa, my father was a famous farmer.
Yes.
So unaona hiyo kitu iliendelea. Lakini ilifika mahali hiyo ndoto nikaacha kuiota. Nilipoacha kuiota ndio milango yangu ilifunguka.
Amen.
Unaona sasa? Yes. Inafunguka. Nikapandika Nairobi. Mimi Nairobi sasa naishi kwangu.
Amen.
Unaona sasa?
Amen. Amen. Amen.
Unaona? So na mambo mengine.
Amen. Yes.
Unaona sasa? Sasa wakati hiyo ndoto ziziotangi. Ziotangi. Kuna ndoto ukiwa unaota. Mimi najua vizuri uwezi ukafanikiwa.
Yes.
Lazima ile na ile connection ikikatika tu utaona zile ndoto zimekatika.
Yes.
Unaona zile ndoto zimekatika. So narudi kidogo nikimalizia nikasema kwamba nyota huwa inaonekana.
Amen. Inaonekana.
Inaonekana. Endelea kidogo.
Kwa.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pamoja naye.
Wanapoona nyota yako wanakosa amani.
Yes.
Wanaona watoto wako wanasoma vizuri, wanakosa amani, kwa maana watoto wao wanavuta mkia, watoto wao waendelee, wanakuendea, wanaenda wanaimba, wanafunga hiyo nyota. Ama wanabadilisha hiyo nyota. Hiyo nyota. Wewe angalia maisha yako. Kuna wakati ulikuwa unapata pesa, uliendaje? Waliona nyota yako, wakaenda wakafunga.
Yes. Amen.
Kuja nikurudishie roho ya utajiri.
Yes, amen.
Nikurudishie hiyo nyota.
Amen.
Unaweza ukakuja, utafunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Sasa enda verse 12 sasa.
Verse 12.
Yes.
Verse 12 inasema, nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Kwa hiyo mamajusi walionywa na Mungu wasipese nini? Kwa hiyo ndoto ni njia ya Mungu pia kuonya watu.
Yes.
Kuna watu wananipata hapa. Saa hii okay, ni sawa tu, wewe kuja nikuombee hiyo ndoa itapona. Huyu mtu akikuoa uliona kwa ndoto, lakini ulikemea.
Yes.
Ulionyesha huyu mtu si mzuri. Ulionyesha huyu mtu ako na mke. Unaona? Yaani vile uliota kuhusu mtu, lakini ukaenda tu ukaoe mwanamke, ukaolewa na huyu mwanamke, lakini wewe uliona katika ndoto.
Yes.
Mungu, unaona? Kwa sababu Mungu anasema katika kitabu cha Amos, hatafanya jambo lote kabla hajafunulia watu wake.
Atafunulia. Yes. Yes.
Unaona sasa, hata ile gari ilianguka Kisumu. Na kuambia kusema ukweli ya watu kama kuna wale nisia walikufa, lakini hata atakwambia kuna vile aliota.
Yes.
Unaona sasa? But they force things. Maybe okay, si nini, wacha niseme ni ajali tu, si ni sawa? Wakanini. Lakini hii haiwezi kuwa kwamba hii mambo ikuonyesha, ilikuja, hakuna kitu inaitwa accident. Hii jambo Mungu aliwaonyesha.
Yes.
Maybe to pray, maybe kuna mambo ya namna hiyo.
Aliwaonya
So aliwaonya kuhusu safari hii, kuhusu safari hii.
Yes.
Lakini unajua sasa akasema siwezi kukosa kwenda mazishi ya baba yangu, ya shosho yangu, ya andi yangu. Unaona sasa mambo ya namna hiyo, si kama unaona, and especially Western bwana.
Yeah.
Unajua hallelujah. So ni sawa. So ile kitu nasema hapa, Mungu akawaonya wasipite wapi? Wasipite. Kwani kuwaonya ni kumaanisha wakipita hiyo njia kuna madhara hata yao.
Yes.
Hata yao. Unaona sasa? Kwa hiyo kwa maana hata wangepita, Mungu angejua vile ataokoa nini? Ataokoa. Lakini kwa maana watu walikuwa wise men. Walikuwa watu very sensitive katika kiroho.
Yes.
Walisikia. Na ni ndoto waliota.
Yes.
Alisema ni ndoto. Si maono, si nabii walitumiwa, ni ndoto. Endelea.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
wameenda zao, Yes.
Yes.
Unaona sasa? Nao Mungu akaenda pia katika ndoto. Katika ndoto akashukia Joseph. Akamwambia Joseph. Na nakumbuka pia hata Joseph, nimekumbuka Joseph pia aliona Mariamu ako na mimba, si ndio?
Mm.
Na akaamua kumdivorce kwa siri.
Yes.
Kumwacha kwa siri, yani kumutenga, kumwepa kwa siri.
Na maji.
Mungu akamuonya pia kwa ndoto.
Kwa ndoto.
Kwa ndoto. Hakutaka kumwaimbisha, lakini akajua hapa, hapa huyu nini, lakini Mungu akamuonya, akamwambia usiogope kuoa mke wako Mariamu.
Yes.
Usiogope kumuoa. Kwa maana mimba ako nayo ni ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Sasa unaona hapa tunaona ndoto, ndoto. Hii ni New Testament.
Yes.
Ndoto, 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 ndoto. Hapa ni ndoto, ndoto, ndoto. Hata hakuna malaika.
Yes.
Hapa ni ndoto, ndoto. Sasa Yusufu ameambiwa chukua mama na mtoto uame uende. Unaona sasa? Uende. Ni mara ngapi ambao Mungu ametuonya katika ndoto? Ametunenea katika ndoto.
Yes.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Unaweza ukajiunganisha na madhabahu haya kupitia sadaka, no, kupitia hiyo nini namba unaona 074225 7250. Hiyo pia ni namba ya sacrifice.
Yes.
Ni namba ya dhabihu. Toa dhabihu yako, nitakuombea. Nitakuombea. Kuna ndoto mbaya inakusumbua. Unaweza ukatoa hiyo nini, nitakuombea. Nitakuombea, nitacancel hiyo ndoto.
Amen.
Maybe ni ndoto mbaya imekuwa ikijirudia, nitaicancel leo, nitaivunja leo tukiwa na watumishi wa Mungu hapa.
Amen.
Nimewambia leo ni kuzuri sana.
Amen.
Leo tumebarikiwa.
Amen.
Yes, kwa maana tuna watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu all the way from Makindu, Mombasa.
Yes, Makindu. Makindu saidi sehemu za Mombasa.
Na Mombasa.
Unatoka mahali wanaitwa Kiboko, Emali, unaenda Simba, unaenda Kiboko, unafika Ikoyo, unafika mahali panaitwa Makindu.
Yes. Yes.
Downtown.
Na kuna mmoja amesema leo anatupata vizuri huko Makindu. Makindu tuko sawa sawa tu.
Anatupata vizuri sana.
Jirani Mwema TV, daraja ya ukombozi. Makindu tuko live.
Amen.
Yes.
Tuko huko kabisa, tuko huko kabisa. So mambo ya mnajua, nashukuru Mungu. Mungu abariki sana. Yes, nataka tunapoendelea tubarikiwe na ushuhuda mmoja, alafu nitakaribisha mtumishi wa Mungu na ataongea kidogo. Mtumishi wa Mungu all the way kutoka Makindu, Apostle.
Tukingojea ushuhuda, niongezee kitu kidogo.
Yes.
Yes.
Kumaanisha kwamba nyota, kuna yule mtu anaweza kuwa na nyota na wakishinda kukamata hiyo nyota wanaweza kuwa huyu mtu. Sababu hapa Yesu alipozaliwa wamesema kwamba Herode alikuwa anataka kuua mtoto na alikuwa na nyota. Kumaanisha kuna wengine wako na nyota na kupitia hizo ndoto wasipoelewa, wakiona ndoto imekuja na wakose kuelewa, ni rahisi anaweza uawa.
Hiyo jibu nitajibu.
Yes.
Geuza pande. Sasa hii jibu nitajibu.
Amen.
Yeah.
Watoto wengi wanakufa wakiwa wadogo.
Yes.
Na mimba zingine zinatoka. Ni wachawi wanaua. Kuna wale wanafunga hiyo nyota na wale wanaua. Na kuna watu wengine wanakufa premature death.
Yes.
Angalia sana katika village.
Yes.
Utaona wale watu wazuri sana hawako. Ni tumichawi tumebaki huko na tuvitu watu wengine kuna wana nini. Lakini ukiona mtu, unaona mtu ambaye anasaidia community. Hata kuna mtu mwingine nisikia akisema kwamba unajua watu wazuri ndio Mungu anachukua juu hata anawapenda wanafanya mazuri. Lakini sio hivyo. Sio hivyo. Hiyo sijaiona hiyo sijaiona katika maandiko. Unaona? Ati hao watu wazuri wanachukuliwa juu ni wazuri.
anachukuliwa,
Hata nisikie mtu mmoja akisema hataki kuwa mzuri sana, Mungu
asimchukue.
Mungu asimchukue.
Yes.
Hataki kuwa mzuri sana. Mungu asimchukue.
Aendelee kuishi.
Yaani Mungu anataka ati wale watu wazuri anawachukua. Hakuna kitu ya namna hiyo.
Yes.
Kina Abraham waliishi sana. Waliishi miaka mingi sana. Kina nini walikuwa wanaishi miaka mingi sana. Unaona sasa kile kinafanyika ni kwamba hao watu ambao ni watu wazuri, kuna wale watu wanaonewa, na kwa maana yule mtu kama ana madhabahu ya kumulinda. Unaona ile madhabahu ya ana madhabahu ya Mungu, ina madhabahu mahali anaenda ya kumulinda.
Yes.
Unaona sasa anangongwa na wachawi. Maandiko yanasema wanaoa wengi, wanaoa wale wanastahili wanaoa wale wanastahili na wanafanya waishi wale wanastahili kukufa.
kuishi Kukufa, yes.
Yeah.
Yes.
Kuna kairi kamoja nilienda huko panaitwa huko Kanyangi.
Yes.
Yaani unapata kwamba hiyo ni kitu Kanyangi.
Yeah.
Yaani unapata kwamba nikashangaa sana, nikakuta kwamba wale unakuta pale ni tushushu na tubabu. Nikaambiwa huko hakukuangi na wanarika.
Yes.
Nikaambiwa kwamba wanakufa. Unaona sasa? Wanakufa. Unaona sasa?
Nyota yao inatekwa.
These are things hapo. So kuna roho hiyo ya Herode ambayo inaua nyota.
Yes.
Sasa hiyo ni ya kuua.
Yes.
Hiyo ni ya kuua. Huyu si mchawi, huyu anaua huyu. Huyu ni mchawi wa kuua.
Yes.
Unaona sasa? Na mambo mengine.
Amen.
Unaona sasa?
Yes.
Ugonjwa unaweza tuma. Unaona kama ule ugonjwa ni wa kawaida.
Yes.
Unaona sasa? Najua nikasema angalia hata katika shule, especially kama ulikuwa primary pale na secondary. Utaona watoto wengi sana walikuwa werevu, walikuwa wanakuja namba moja. Wengi sana, kuna wengine hawako survive. Na maisha yao kuendelea vizuri.
Yes.
Na wengine walikufa. Walikufa. Unaona? Na unaona unashindwa kile kiliendelea ni kitu gani?
Yes.
Unaona sasa? Kuna yule ambaye baada ya kuimba ile nyota kill, anaua.
Yes.
Kwa sababu shetani anakuja kuiba, kuharibu na kuua. Kuna mchawi, sio kila mchawi wa kuua. Kuna mchawi ana uwezo wa kuua.
Yes.
Lakini anaweza kuiba nyota, anaweza akakutumia magonjwa, ukateseka. Na kuna yule mchawi pia anaua. Ana uwezo wa kuua.
Yes.
Sio kila mchawi, kuna ule mchawi ambaye ule mchawi anaweza kukuua. Iki. Unaona sasa? Kuna mchawi, kuna mganga unaweza enda unamwambia mtu nataka kuua, anakuambia mimi sina uwezo, acha sina uwezo wa kuua, wacha nikupeleke kwa mkubwa wangu.
Yes.
That is anasema kwamba hata kazi ya Mungu kuna authority ya mwana.
Yes.
Unaona?
Yes.
Unaona sasa? Sasa unaona kuna mimi naoa wachawi, lakini si kila mtumishi ana nini ya kuoa wachawi.
Yes.
Ina spiritual authority. So nasikia kwamba Mungu abariki sana.
Na ndio sababu watoto wakizaliwa wanaambiwa waletwe kufanyiwa dedication. Dedication. Dedication kazi yake ni kulinda hizo nyota.
Maana ya dedication ni
So mtoto afai azaliwe tu aendelee tu, hapana. Akizaliwa analetwa kwa madhabahu. Mungu anachukua usukani kuanzia hapo. So ni jambo zuri.
Walete watoto kwa madhabahu, wafanyiwe dedication. It will be very important.
Ni jambo La maana sana.
Yes.
So nataka tubarikiwe na ushuhuda huu. Nataka tubarikiwe na hii ushuhuda.
Amen.
Alafu na Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu.
Amen. Amen.
So mtazamaji, karibu sana, karibu sana. Nasema kwamba usiteseke.
Amen.
Usiendelee kuhangaika pale.
Yes.
Yes, kwa sababu tayari Mungu ametumana kwa ajili ya ukombozi wako.
Yes.
Kwa ajili ya ukombozi wako Mungu ametumana. Kwa hiyo naomba ya kwamba uendelee kujiunganisha na madhabahu haya na utazidi kubarikiwa.
Yes.
Karibu sana Daraja ya Ukombozi.
Yes.
Amen. Yes.
Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Peter Kilima, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Nashukuru Mungu, mafundisho ya leo yalikuwa yangu.
Amen.
Mimi nilikuja Nairobi 2016. Ile kitu ilinitoa ushago. Hiyo 2016 ya uncle zako walikuwa wamekufa wane. Mwaka mmoja wane, walianza mwezi wa
Wanne? Mwaka mmoja. Ai.
Mungu, nikikuja hapa, mimi nilikaa huko nyuma. Sasa nilikuwa naona sioni kenye kinaendelea, lakini nilijipata kwa ukombozi.
Amen.
Daddy akaniambia mimi nilifungwa akili. Hiyo siku nikakombolewa.
Amen.
Siku then ilikuwa Wednesday nikakombolewa, nikaambiwa roho ya mauti inanifuata. Nashukuru Mungu nilikombolewa.
Amen.
Hadi then wakati mwingi sasa, wakati ilifika nikaingia kwa ndoa. Mimi nilikuwa na hiyo spirit wife. Nilikuwa nikiota nikikula chakula hakuna kenye kinafanyika kutoka hapo. Sasa venye nilikuwa naendelea ukombozi, daddy akakuja akaniambia nitoe sadaka ya kuvunja hiyo madhabahu, nikavunja hiyo madhabahu. Then tukavalishwa pete. Hiyo maroho ndio ilianza kuisha hivyo. Sasa nikiwa nikiomba, naona venye wamepanga hiyo chakula, sasa nikikemea inapotea.
Amen.
Then nikiomba usiku, naona venye wamepanga, sasa spirit wife anajipanga kukuja. Nikikemea hiyo inaisha hivyo. Nashukuru Mungu.
Amen.
Mungu ni mwaminifu, asante.
Amen. Yes, karibu mtazamaji. Watu wengi wameniuliza, "Mtume, uko na siku za one on one?" Yes, niko na siku ya one on one ambayo ninakukaribisha sana. Siku hiyo ni siku ya Tuesday, every Tuesday kuanzia saa 2 ya asubuhi hadi saa 10 ya jioni. Hiyo one on one ndio siku anasema kwamba ni siku ambayo unaweza kuja kuniambia mambo yako, maybe uko na problem za kifamilia, shida za kifamilia, na pia matatizo yako ambayo ni private, huwezi ukaelezea kwa kanisa ama in public. Unaweza kuja siku hiyo, na siku hiyo ndio ya one on one, siku ya Tuesday. Kumbuka pia hiyo siku ni siku pia ambayo ni siku pia ya spiritual shake up. Kuna mambo unataka kuangaliliwa katika maisha yako, unataka kupewa direction, yaani uko katika mahali, uko katika kuchanganyikiwa, unaona giza na ungehitaji advice ya kiroho, ungehitaji advice ya kiroho ya mambo ya maisha yako, mambo ya huduma, mambo ya kifamilia. Kwa hiyo siku hiyo ni siku ya Tuesday. Unapokuja, unakuja na utaniona siku hiyo, siku ya Tuesday. Nimetenga kwa sababu ya wale ambao wanaohitaji kuonekana one on one, ama pia kwa lugha ingine pia wale wanahitaji kuhudumiwa. Siku hiyo ni siku ya Tuesday. Kwa hivyo, karibu sana mtazamaji, na Mungu akubariki.
Kialda tuga baba asikebe sukul. Kisoman che baba tinye degree iman we.
Omune biikchok chebo kutit. Eng kainaikchuk kekurena Evelyn Cherop. Kamoche alechok ongeker Jirani Mwema TV sikenai mafunzo chechang amu kiatinye shida ng'alekab karwatitoet, cham arwatitoi amanai ale imaanishani nee. Lakini kingasub Asub ng'alek che kikinetech amu kikinetech akosubkei akobo ng'alekab karwotitoet. Anai mafunzo chebo karwotitoet. Nguno biik chok chebo kutit ameche obwa oker eng TV anan eng oker eng TV Signet TV nebo Jirani Mwema TV asonai ng'alek chechang. Atochok akwek tugul obwa oker Jirani Mwema TV, daraja la ukombozi.
Unatazama Jirani Mwema TV.
Naonge nying Jehova nomiya. Naonge nying Jehova nomiya. Akaniita mwana nikamwita baba. Akaniita mwana nikamwita dadi. Oluonga nyathine taluonge ni baba. Oluonga nyathine taluonge ni baba.
Amosou kendo, nyinga en Joyce Atieno. Chieng' moro nani e oda kabet piny e kom, taneno TV, takawo remote a scroll TV taneno Jirani Mwema TV. Narango Jirani Mwema TV kafuatilia fuatilia, taneno mafundisho maber, taneno Jirani Mwema TV kochango ji, kochango jotuo, joma onge tich, joma ok nyalre kata timo gimoro amora. Naneno Jirani Mwema TV kochango. Jirani Mwema TV nochango jo ukimwi, jo sickle cell, jo pressure, joma onge kata tich. Naneno Jirani Mwema TV kafuatilia, naneno Jirani Mwema TV okonya maber, okonya kata nyithinda, okonya i oda, okonya kata nyiminewa. Jirani Mwema TV nokonya. Jirani Mwema TV daraja la ukombozi.
Unatazama.
Halo halo, erieta riane Peter Kerima, korwa Gusii Magena. Nakore kobaarigania iga iga Jirani Mwema TV, morigererie ebipindi, morigererie amatera, ekero ore nse iga iga noo okorigereria, ekero gwaeteire amakong'u iga iga noo okorigereria, nkobaarigani mwensi, mosoe Jirani Mwema, daraja la ukombozi.
Unatazama Jirani Mwema TV, daraja la ukombozi.
Oh, sawa, karibu sana, karibu sana, tunabarikiwa. Nashukuru Mungu. Tunazidi kubarikiwa. Naamini ya kwamba umebarikiwa na hiyo ushuhuda ambao huyu ndugu alikuwa na hayo matatizo. Nimefundisha kuhusu hayo mambo. Unaweza kuota na spirit wife, spirit husband, na kama vile nimewaambia, unapata kwamba uko na matatizo, unapata kwamba unapatwa na infection, mambo ya namna hiyo, fibroids. Umeona watu wanaambia kwamba umepatwa na fibroids through na magonjwa isiyoeleweka. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. So karibu sana kidogo mtumishi wa Mungu tunapo.
Asante sana mtazamaji, mahali ulipo unanisikia hiyo sauti, karibu sana tena. Jinsi ulivyosikia mtumishi wa Mungu Apostle ameelezea, ni ukweli kabisa, na tumeona Mungu akifanya kazi kwa njia hiyo. Kwa hivyo hata wewe hujaachwa sana. Maandiko vile inauliza New Testament, watasikiaje pasipo kuambiwa, nao watawaambiaje pasipo kutumwa? Amen.
Amen.
Hivyo nami hata ninashuhudia hayo Apostle, kweli kabisa. Ni hata jana nikiwa kwa hoteli fulani hapo Makindu. Ni vizuri sana kuwa na hekima unapo send message, sio lazima ukataja jina la mtu. Lakini ule ujumbe ni wa maana sana. Akiniambia mchungaji, hata kuna waimbaji katika TV nilikuwa naimba na wao. Na sasa hivi nilikuwa ninakaa hivi, naota ndoto, naona tukiwa katika nyimbo hizo. Lakini muda wakaendelea kidogo, muda si muda, akawa haoti hizo ndoto, hana maono yoyote, si mwimbaji tena. Kweli nimeyashuhudia mtazamaji.
Yes.
Kama umesikia kama vile mtumishi wa Mungu amesema, nyota kweli kabisa huwa inaibiwa.
Yes. Yes.
Na akawa akiniuliza hivyo, nikamwambia ndio.
Yes.
Na akaniuliza nifanye nini. Actually, kumbe kabisa alikuwa na mpango wa kutaka kuniona leo.
Amen.
Ni vile ana shida, kibarua yake ni kila siku.
Yes.
Na mtazamaji, nakwambia karibu sana, labda uko na tatizo kama hilo, swali kama hilo.
Yes.
Kweli kwa sababu tumejua watu wana maswali bila majibu.
Yes.
Huyo ni kazi imemfunga, hata tunamuombea ili aweze kupata nafasi tu, hata kama ni siku ya Sunday, aje kanisani akiwa upande wa town, karibu sana hapa headquarter,
Yes.
Amen.
kwa our bishop ni apostle.
Yes.
Kanisa liko hapa, Apostolic Glory Church
Mm.
Yes.
Amen.
Kayole.
Mm.
Unapotembea utaona vile, pia tukimalizia utaona njia.
Mm.
Yes.
Amen.
Na ukiwa upande ule wa Embakasi kuna Ruben, kuna mtumishi wa Mungu hapa.
Mm. Yes. Yes.
Unaweza ukamkuta jina, unaweza ukampata kwa majina pale
Yes. Yes.
Yes.
na utahudumiwa.
Ndio.
Mm.
Basi ukiwa upande wa Makindu,
Yes.
Yes.
Amen.
teremka soko ya chini,
Yes.
Amen.
tutaweza kuhudumiana na shida hiyo itaisha.
Yes.
Mm.
Akaniuliza mtumishi wa Mungu Apostle pia,
Mm. Mm.
Mm.
naweza nikaregeshewa hiyo nyota? Maana kumbe yeye hata kabla hajatambua haya mambo ya kiroho
Mm.
Yes.
anajua kuna nyota inaenda.
Mm.
Mm.
Na hivyo ndivyo nilikuwa niseme ya kwamba watu wengi especially wa Makindu,
Mm.
Mm.
hiyo roho inafanya kazi sana,
Yes.
Mm.
iko ulimwengu na dunia mzima, lakini sana sana Makindu.
Yes.
Mm.
Mm.
Apostle, hiyo problem we have
Yes.
Eh, amen.
so much.
Mm.
Sitasema tufanyaje, maana niko saidi ile
Mm.
Mm.
na huduma ni moja, but ninajua ya kwamba hata tutaleta crusade huko,
Mm.
Yes.
Yes.
utaweza kuelezewa.
Yes.
Mm.
Tuwe Makindu ground mahala pale checkpoint,
Yes.
Yes.
tuteremke soko ya chini downtown,
Mm.
Mm.
na ninajua ya kwamba mtaweza kubarikiwa na kufunguliwa.
Amen.
Kwa hivyo Apostle, kabla tujamaliza, watu wengi kweli kabisa unaona mtu ni huyu
Amen. Yes.
Eh,
amesoma kuna degree, mtu ni huyu amepata vyeti vyake, ameanza biashara
Yes. Mm.
eh, eh,
labda company, na ameanza akiwa mzuri, amepata bibi mzuri,
Mm. Yes.
mm.
bibi naye amesoma, ana barua zake,
Mm. Mm.
Eh,
ameajiriwa kwa serikali.
Mm.
eh, eh.
Wale watu wameanza vizuri, lakini muda si muda ile boma inaporomoka.
Mm. Mm.
Inaporomoka.
Kumbe kuna shida, na
Yes.
Yes.
unasikia huyu ana ndoto,
Mm.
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 yule mwingine hana ndoto,
Mm.
Wameona nyota.
lakini wazazi wake
Yes.
Mm.
mpaka wanaingililia, mpaka mtu anasema nimeona
Mm.
Mm.
hamuko pamoja,
Mm.
Mm.
nimeona huyu akafanya hivi.
Mm.
Mm.
Kweli hiyo ni nini?
Mm.
Mm.
Nataka useme vizuri, uwarudie wale mtazamaji,
Mm.
Mm.
maana huenda ikawa labda wamenizoea, labda wanaona mtu mahala pale,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
uwaelezee kumbe mtu anaweza kuwa na kazi,
Yes.
Mm.
wengine ako na kazi, wameanza ndoa vizuri.
Eh.
Mm.
Ni wajibu wa wazazi kweli kuota ndoto alafu wakuje kutafsiri, na si wachungaji kutafsiri kwa watoto,
Mm.
Mm.
Eh.
boma inaanza kufarakana.
Yes.
Mm.
Kweli hapo unaweza ukawasaidia kidogo kwa hiyo swali moja tu.
Vile naweza kuwasaidia, wacha niseme ya kwamba Yesu kuna jambo moja alisema.
Yes.
Yesu alisema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Mm. Yes. Kukosa maarifa. Yes.
Kiingereza inasema my people are perishing because of
Perish.
Knowledge.
Knowledge.
lack of knowledge. Lack of knowledge is ignorance.
Yes. Ignorance.
Yesu anasema watu wake, asemi watu wengine, anasema watu wangu.
Mm. Yes. Yes.
So watu wangu hapo ni watu ni wa Kristo, ni Mkristo, ni kiongozi wa kanisa, ni mhubiri.
Yes. Mm. Ndio. Yes.
Tiari.
Anasema watu wangu.
Yes.
Nataka niseme kitu kimoja.
Mm.
Unaona ya kwamba hawa watu ambao hawamjui Mungu,
Yes.
Mm.
na hapa even hata hapa kitambo, akianza kupata tumali kidogo,
Yes. Mm.
Yes.
alikuwa anaenda anatengenezwa ili apate kinga.
Mm.
Oh yes. Oh yes.
Yes.
Unaona sasa, ili apate kinga, ulinzi, kwa maana anajua wakati ameanza kupata pesa atarogwa.
Mm. King. Mm. Mm. Yes. Mm.
Sasa shinda ile iko, tuna watu ambao watu wa Mungu, unasikia mtu akisema ya kwamba Mkristo anasema amini kama uko na urogi.
Mm. Mm. Yes.
Na si kumaanisha hakuna urogi. Ukiona mtu akisema hakuna, amini kama kuna kitu kinaitangwa mchawi, na amini kama kuna uchawi, jua alirogwa kiwango ya kwamba hawezi amini.
Yes. Mm. Yes.
Ni kurogwa, anakuanga amerogwa.
Mm.
Umepata point.
Amen.
Umepata kunielewa?
Amen.
Sasa shida ile inatokelezea wakati wanaona ile nyota imeanza kuangaza, unakuja wanakuroga, wanakuja wanakuendea.
Mm. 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 Yes.
Unaona, wengine wanaenda mpaka, wengine wanaenda nchi tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Nilishangaa sana nikifanya ukombozi, mtu akisema kwamba nilienda mpaka Korea, akienda ile familia, kwa maana aliona wale watoto wanatokelezea wakiwa werefu na nyota zao ni nyota za uongozi.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
So alipoenda Korea akabadilisha ile nyota akachukua akapeleka kwake.
Mm. Yes.
Imagine mtu anaingia ndege, lakini unaona unakaribisha mtu kwa kanisa.
Yes.
Imagine anakuambia kwamba hiyo kanisa ni mbali, huko ni mbali, siwezi kuja, siwezi nikapata fare kutoka Limuru.
Mm. Mm. Yes.
Mtu anaweza hawezi toka hawezi pata fare.
Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Kwa hivyo kuna shida kubwa sana, kuna shida kubwa sana, na shida kubwa sana iko na watu wa Mungu.
Yes. Mm. Yes.
Ndio Yesu akasema kwamba watu wangu wanaangamia kukosa maarifa.
Maarifa, yes.
Hao wanaenda hata kama wana hawapatangi msaada ule wa kweli, lakini wanajuanga ukiona naanza kupata tumali na naanza kuinuka, si watu wote wanafurahia.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo wanaenda wakawekwe mginga, na hata kwa mboma zao wanaweka kinga.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Na nikasema zile kinga ziletwa katika mboma ni kufanya maangano na kuzimu na mashetani Ndio inatesa watu saa hii.
Mm. Mm.